Tunahitaji kusoma neno moja katika kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro sura yake ya kwanza mstari wa 19 hadi 20. Hebu soma hayo maneno mtumishi.
Kitabu cha waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 19.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu limeandikwa, anasema, bali kwa damu ya thamani.
Linasemaje? Anasemaje? Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19.
Waraka wa pili wa Petro, naam, naiona mstari wa 19.
Ndiyo, soma msomaji.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Nasi tuna neno lile lililo imara la unabii. Ndiyo.
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Ndiyo. Ndiyo. Tunafanya vyema. Ndiyo. Na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu,
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
mkijua neno hili kwanza. Ndiyo. Ndiyo.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
bali wanadamu walinena
Wanadamu walinena, yalitoka kwa nani wapendwa?
yaliyotoka kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Yalitoka kwa nani wapendwa? Ndiyo, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya ndiyo mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia, kwa sababu walionena walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho nini? Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ndiyo maana kitabu kile cha Timotheo wa pili, waraka wa pili kwa Timotheo 3:16.
3:16.
3:16.
Timotheo wa pili 3:16 inasema, inasomeka, kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Ndiyo. Inasemaje? Inasomaje? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuongoza.
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Ndiyo.
Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Ndiyo. Ili mtu wa Mungu awe kamili. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, andiko lina pumzi ya Mungu, kwa sababu walioandika waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho nini?
Mtakatifu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
lafaa kwa mafundisho.
Na hapa ndipo tutaelewa hata maana ya Roho Mtakatifu, maana hapa kuna changamoto.
Amina.
Sasa watu wa Mungu, leo tutashughulika katika upande wa ibada, upande wa ibada. Katika ujumbe wa malaika yule wa kwanza, ujumbe wa malaika yule wa kwanza, watu wa Mungu tunapewa wito wa kumsujudia Mungu yeye aliyeziumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Lakini tunaona kwamba kadiri ambavyo tawala na farume zilivyokuwa zikiendelea, kwa kweli mpaka tulipoishia jana kwenye habari ya Danieli 7, tukielezwa habari ya wanyama wanne na wanyama hao wanne, Danieli 7:17 na Danieli 7 mstari wa 23, kwamba wanyama waliwakilisha wafarume, na Danieli 7:23 tukaelezwa mnyama wa nne ni ufalme wa nne. Lakini katika ufalme wa nne tuliambiwa kwamba uligawanyika katika mataifa 10. Na ufalme wa nne au utawala wa nne ilikuwa ni dola ya Kirumi, lakini iliweza kugawanyika katika mataifa 10 tuliweza kuyaona, yakiwemo Ufaransa, Ujerumani, Italia, Ureno, Hispania, Switzerland. Lakini kulikuwa na Waheruli, Wavandals na Ostrogoths. Tuliona kulikuwa na pembe ndogo au ufalme mdogo ulizuka, na hapo tukaona kwamba uliinuka pale Italia, maana ulizuka miongoni mwa haya mataifa 10, uliinuka pale Italia, ulikuwa na sura mbili, dini na serikali. Lakini angalia huu ufalme tuliona kwamba ulipoinuka uliweza kung'oa mataifa mangapi? Matatu au pembe tatu.
Matatu
Na hapo tukaona Waheruli waling'olewa, Wavandals waling'olewa, Waostrogoths waling'olewa. Na tukaona sababu ya kung'olewa kwao, walipinga fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo linakataa ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Maana Yesu hata yeye alijitambulisha ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Na Mungu alimtangaza Yesu yeye ni mwanaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hawa wakashikilia imani ya mitume ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hii mamlaka kupitia wafalme akiwemo mfalme Justinian wa Rumi Mashariki akatumika kuwang'oa, wakang'olewa hawa wafalme. Lakini cha ajabu, angalia huu ufalme au hii pembe ina mdomo, inanena, si ndivyo?
Ina macho, maana yake ina hekima ya kibinadamu, ina hekima ya kibinadamu, wanatumia falsafa ya juu. Lakini cha ajabu haina masikio, haina nini?
Haina masikio.
Maana yake kwamba hakika hata tulipoangalia kwenye muungano wa makanisa, waliobadilika ni wale waliojiunga, ila yenyewe haiwezi kabadilika. Ndio maana haina nini?
Masikio.
Huwezi ukaieleze ikakubali ikabadilika. Kwa hiyo angalia ya mambo, kumbe huku chini tunapokaribia na marejeo ya Kristo mara ya pili, kwa kweli mgogoro wa ibada ambao shetani aliuanzisha kule mbinguni, na kisha tunaona kwamba kiti chake amekiweka hapa duniani ili asujudiwe. Pambano hili sasa limewaka moto, sio siri. Na tunaelezwa wengi ambao watakataa kuchunguza maandiko watapotezwa, watadanganywa na kupotezwa. Sasa mtu wa Mungu ambaye umejaliwa nafasi hii, hebu jikaze kwamba ukweli upo na mimi nitajifunza. Kuna Biblia, kuna roho ya unabii. Kwa kweli tumepewa hizi nuru ili ya kwamba tusitembee gizani. Na wewe thibitisha, hivi kweli hawa watumishi wa Mungu hiki kinachosema ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutafungua vitabu sasa. Angalia, Mungu anatufungulia pazia tuone mambo makubwa zaidi. Nini wapendwa? Pazia. Maana neno la unabii tunaambiwa kwamba ni taa. Ni nini wapendwa?
Taa
Tunapoiangalia kama taa inayong'aa mahali penye giza, tunafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu.
mwetu.
Na nyota ya asubuhi tunaposoma kitabu cha Ufunuo 22 mstari wake wa 16, hebu tuone nyota ya asubuhi ni nani?
22:16 kitabu cha Ufunuo inasomeka: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo
Soma msomaji, inasemaje? Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi
hayo katika makanisa.
mambo hayo katika makanisa.
Mimi ndimi niliyeshinda na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ndiyo wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata nyota ya asubuhi itakapozuka mioyoni mwetu, ukijifunza unabii unamwelewa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua wakati mwingine unasema, mbona kwa nini msihubiri tu kuhusu Yesu? Eh? Maana kumhubiri Yesu ni kuhubiri neno lake. Na aliyetoa unabii huu ni Yesu. Amepewa na nani?
Amina. Na Mungu.
Na baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma Ufunuo 1:1.
1:1 kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu linasomeka, inasema, anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Ufunuo Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Ndiyo. Mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika. Basi kumbe tunaposema kwamba tunamhubiri Yesu, tunahubiri neno lake, na neno la Yesu lilo imara, tumepewa unabii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Tuko pamoja.
Sasa angalia pazia linapofunguliwa Danieli 8. Nahitaji kuzungumza jambo hapa, mtu wa Mungu nifuatilie. Danieli 8, sura ya Danieli, katika kitabu cha Danieli sura ya 8, tunapelekwa kwenye kiini cha ibada. Tunapelekwa hekaluni kwamba tuonyeshwe mambo ambayo yanaendelea hekaluni. Soma Danieli 8.
Kitabu cha Danieli sura yake ya 8.
Ndiyo. Sura yake ya 8.
Nipe aya
Anza aya ya kwanza, soma mpaka ya 9 tukimbie.
ya kwanza mpaka aya yake ya 9.
Ndiyo.
Kitabu cha Danieli 8 nitasoma.
Ndiyo.
Inasomeka: katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam mimi Danieli,
Ndiyo. Ndiyo. Mimi Danieli anasema, mimi Danieli.
baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza, nami naliona katika maono,
Ndiyo. Hebu angalia hapa mtu wa Mungu, Danieli aliona katika maono. Ndiyo.
ilitukia nilipoona, nalikuwako huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu, nikaona katika maono.
Ndiyo. Alipoona. Ndiyo. Ndiyo. Danieli akaona katika maono.
Nami nalikuwa karibu na mto Ulai, ndipo nikainua macho yangu nikaona.
Ndiyo. Angalia kwamba maono ya mto Ulai tunaelezwa tuyazingatie, lakini kuna maono ya mto Hidekeli tuyazingatie katika siku hizi za mwisho. Akaonaje?
Na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo dume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili,
Ndiyo. Kondoo dume alikuwa na pembe mbili, ndiyo, zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya ngapi?
ya pili, ya pili.
Kuliko ya ngapi? Ndiyo, endelea.
Na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwishoni, ilizuka mwisho.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake.
Akamwona huyo kondoo mume, ndiyo, ndiyo, amina, ndiyo, ndiyo.
Lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake.
Songa. Huyu kondoo akajitukuza nafsi yake, ndiyo.
Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi
Beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima, ndiyo.
juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi.
Huyu beberu muone, ndiyo.
Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri
Na beberu yule alikuwa na pembe moja tu mashuhuri kati ya macho yake, ndiyo, ndiyo.
kati ya macho yake. Naam, naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake.
Naye akamwendea huyo kondoo mme mwenye pembe mbili, ndiyo, ndiyo. Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri.
Ndiyo. Yule beberu akajitukuza sana, alipokuwa na nguvu, pembe hii ikavunjika. Unaona hayo mambo sasa? Maana hii tunaita mafundisho ya Biblia, ndiyo maana nitaweka breki ili kusudi kwamba mtu wa Mungu, kama kuna mahali nitakuacha, tunakaribisha maswali baadaye. Kwamba hii pembe ilivunjika zikaota pembe nne. Alikuwa na pembe moja zikaota pembe nne. Sasa soma mstari wa 9, kimbia msomaji.
Mstari wa 9, na katika moja ya pembe hizo,
Aya, malizia mstari wa 8 twende tu.
na mstari wa 8 namalizia kusema, ngoja nianze.
Ndiyo.
Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ikavunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbingu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na katika moja ya pembe hizo
Na katika moja ya pembe hizo
ilitokea pembe ndogo
ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini, magharibi na upande wa nchi ya uzuri.
iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri.
Sasa angalia, kimbia sasa mstari wa 20 na 21 tupate tafsiri hapo.
Yule kondoo mume uliyemuona,
Sasa tupate maana unabii, Mungu alizungumza na manabii kwa kutumia ishara au kwa kutumia mifano. Ukisoma Hosea 12 mstari wa 10. Sasa huyu kondoo anamaanisha nini? Huyu beberu anamaanisha nini? Sasa tupate tafsiri sasa.
yule kondoo uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
Huyo kondoo uliyemwona ndiyo. Aha, tunarudishwa vizuri kwamba kumbe kondoo alimaanisha kwamba aliwakilisha wafalme wa Wamedi na nini?
Na Uajemi.
Ndiyo.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
Ndiyo. Ndiyo. Maana baada ya Wamedi na Wajemi waliofananishwa, waliowakilishwa na dubu kwenye Danieli 7, alikuwa na mbavu tatu kwenye nini? Kwenye kinywa chake. Na huyu beberu alisukuma pembe tatu, alisukuma pande tatu. Maana yake kwamba kuna mataifa ambayo waliweza kuyatawala Wamedi na Wajemi, ikiwemo Babeli yenyewe, Lydia, lakini Misri. Maana alisukuma na upande wa kusini, ambako kusini ilipatikana Misri au inapatikana Misri. Lakini baada ya Wamedi na Wajemi walifuata Wayunani ambao walifananishwa na nani? Na kondoo, na kondoo. Sasa endelea.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
Ndiyo.
Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena katika habari za pembe ile iliyovunjika, ambayo badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile.
Ndiyo. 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 Basi nieleza hapa machache. Wamedi na Wajemi walipoinuka kuitawala dunia baada ya kuangusha Wababeli, tunaona kwamba waliwakilishwa na kondoo kwenye Danieli 8. Lakini beberu anakuja kuwakilisha utawala wa Wayunani au wa Wagiriki ambao walikuja kutawala au kuwaondoa Wamedi na Wajemi. Lakini ukija kuangalia kwamba, angalia haya maajabu ambacho nahitaji kukuunganisha hapa, mtu wa Mungu. Hapa kwenye Danieli 7 hizi falme zinawakilisha na hawa wanyama ambao kwa kweli tuseme kwamba ni wanyama najisi. Ni wanyama nini?
Najis.
Lakini ukija kuangalia kondoo na beberu, kondoo na beberu, hawa ni wanyama waliotumika kwa ajili ya kafara hekaluni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tunahitaji kuelezwa jambo zito la kuweza kuelewa, lakini ambacho nahitaji kukupeleka kwamba katika utawala wa Yunani, baada ya Wayunani, utawala uliofuata ulikuwa ni utawala wa dola ya Kirumi. Kwenye Danieli 8 unafananishwa na pembe ndogo, ambayo hii pembe ndogo ukisoma kwamba Iliweza kuinuka katika miongoni mwa hizi pepo nne. Maana kwamba baada ya Alexander aliyefananishwa na hii pembe moja kubwa, ilipovunjika au alipokufa, majemedali wake wanne ambao walikuwa wakimsaidia ndio waliweza kutawala na waliugawana ufalme katika pepo nne au katika pande nne za dunia, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, wakatawala. Lakini baadaye walipodhoofika, Rumi ikainuka. Inapoinuka inainuka katika pembe kama pembe ndogo au tawala mdogo kama tulivyoona kwenye Danieli 7. Sasa hebu soma kuanzia ngapi hapo mtumishi, umefika ngapi?
Mstari wa 21.
Hebu nenda 23 hapo, kimbia kidogo tuone pembe ndogo.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
Na wakati wa mwisho wa ufalme wa hawa wafalme wanne wa Wamedi na wa nani? Wafalme wanne ambao walifananishwa na pembe nne ambao zilizuka baada ya mtawala wa kwanza wa Yunani aliyefananishwa, maana pembe inawakilisha ufalme. Baada ya kuvunjika huyu Alexander Mkuu, majemedali wake ndio waliweza kushikilia. Lakini mwishoni mwa hao majemedali wanne tunaona kwamba kuna pembe ndogo ilizuka. Tafsiri yake tunaelezwaje?
na wakati wa mwisho wa ufalme wao
Ndiyo hao wafalme wanne waliotoka kwenye Uyunani hapa
wakosao watakapotimia,
wako sawa watakapotimia,
mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama,
mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama. Endelea.
na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kama uwezo wake, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Ndiyo, si kwa uwezo wake mwenyewe. Ndiyo,
Na yeye ataharibu kiasi cha kustaajabisha.
maana huu ufalme ulipoinuka uliharibu kiasi cha kutisha. Ukija kuangalia kwenye Danieli 7, uling'oa kwanza wafalme wangapi? Watatu, lakini ukawatesa watu wa Mungu kwa muda wa miaka 1260.
Tatu.
Endelea.
Anasema lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu.
Ndiyo. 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 Kumbe hii ingeingilia ibada, watakatifu wangeteswa, kama tulivyoona kwenye Danieli 7:25 kwamba ingewatesa watakatifu kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ambazo ni siku 1260 au miaka 1260, ambayo mateso hayo yalianza tu baada ya Orthodox pale Italia kung'olewa mwaka wa 538, mateso yakaanza. Sasa kumbe hii mamlaka ingeingilia ibada. Hebu malizia, kuna maneno hapo.
Anamalizia kusema, na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi
Ndiyo. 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 Hali ya salama.
katika hali yao ya salama, naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu,
Ndiyo. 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 Atasimama kushindana yeye aliye mkuu wa wakuu, maana Kristo Yesu. Ndiyo.
lakini atavunjika bila kazi ya mikono.
Ndiyo. Ndiyo.
Na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa ukija kuangalia hii mamlaka iliingilia ibada, ikakanyaga patakatifu, ibada ikaharibiwa. Sasa kwenye Danieli 8 mstari wa 13 na 14, hapo ndipo sasa tunaondoka. Ulione sasa mtu wa Mungu kwamba Danieli alipoyaona hayo mambo mpaka alizimia. Sasa kabla ya hapo aliuliza swali. Hebu soma Danieli 8 mstari wa 13 na 14. Danieli aliuliza kwamba sasa haya mambo yataendelea hadi lini? Maana hii mamlaka ilichukua ibada. Watu badala ya kuelekezwa kwamba waombe msamaha kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuomba kwa Mungu, wakaelekezwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo ibada ikaharibiwa. Sasa endelea hapo.
Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena,
Ndiyo. Aliyenena akamuulizaje?
haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini, kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Ndiyo. Yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Akawaambia,
Akawaambia, malaika akamwambia Danieli,
hata nyakati za jioni na asubuhi
hata nyakati za jioni na nini?
na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Ndiyo. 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 Hapa ndipo shika break, mtu wa Mungu. Hata nyakati za nini wapendwa?
Za jioni na asubuhi ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Na ndiyo. Ndiyo. Hata nyakati za jioni na asubuhi 2000 mia ngapi?
Na 300 patakapotakaswa.
Ndiyo, ndipo patakatifu. Biblia inaposema jioni na asubuhi, Jioni na asubuhi maana yake kwamba ni siku moja. Ni siku ngapi wapendwa?
Na siku moja
Maana Biblia inatuhesabia, ukisoma hata katika Mwanzo 1, Mungu alipokuwa naumba anasema kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi siku, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku.
ikawa asubuhi ya moja ya kwanza
Kwa jioni na asubuhi 2300 ni sawa na kusema siku 2000 ngapi?
300
Sasa hizi ni siku 2300 za kiunabii kwamba patakatifu pangetakaswa. Sasa angalia, Danieli baada ya kupewa huu unabii na kuonesha matukio ambayo yamo ndani ya kipindi hiki cha siku 2300 ambacho ni miaka 2000 ngapi?
300.
Kwa nini iwe miaka? Soma Ezekiel 4:6.
Kitabu cha Ezekieli 4:6 neno la Mungu limeandikwa.
4:6. Ndiyo. Linasemaje?
4:6 inasomeka, tena utakapozitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja, nimekuagiza.
Ndiyo. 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 Siku 40. Kwa kweli katika unabii mrefu siku moja huwakilisha mwaka, na hii tunaisoma pia kwenye Hesabu 14 mstari wa 34, hiyo iandike. Kwa hiyo Danieli alipoambiwa kwamba patakatifu pangetakaswa siku 1260, Danieli kwa kweli hili akalielewa, maana tayari walikuwa bado wako utumwani, na utumwani walipaswa kukaa miaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Danieli hiyo akaielewa kwamba kumbe hizi sio siku za kawaida, itakuwa ni miaka 1200 na ngapi?
Amen. Nasi
Sasa lazima tuelewe sasa kwamba hii miaka 1260, miaka 2300, miaka 2300 inaanzia wapi, ili tujue kwamba patakatifu pangetakaswa lini?
2300
Maana patakatifu pangetakaswa mwishoni mwa siku 2000 ngapi?
300 300.
Au miaka 2000 ngapi? Danieli ukisoma hivyo, usoma fungu la mwisho hapo, Danieli 8 20 ngapi?
Fungu la mwisho Danieli 8. Tunarudi Danieli 8.
20 ngapi?
Ngoja nifike mwalimu. Danieli 8 tunaingia mstari wake ule wa 25.
25. Danieli 8:25 au anze 24.
Na
Danieli alipoonyeshwa haya maono na matukio yaliyomo ndani ya kipindi cha miaka 2300 ambako mwisho wake patakatifu pangetakaswa, Danieli alizimia. Danieli alifanyaje wapendwa? Na hapa ndipo palipo na imani ya watu wa Mungu waliposhikilia.
alizimia.
Sasa kuna mambo nitakuonyesha. Songa msomaji.
Tunaanza mstari wa 26 sasa mwalimu.
Ndio.
Na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe yafunike maono hayo, maana ni ya wakati ujao, baada ya siku nyingi.
Ndio. Lakini wewe ndio, maana ni ya wakati ujao. Ndio.
Mstari wa 27, na mimi Danieli nikazimia, nikaugua siku kadha wa kadha, kisha nikaondoka nikatenda shughuli za mfalme.
Danieli alizimia. Ndio. Ndio. Sasa hapa malaika Gabrieli alikuwa akimfunulia Danieli haya maono, lakini ilifika mahali akafanyeje? Kwa hiyo maanake habari zilizomo ndani ya kipindi cha miaka 2300 Danieli hakufunuliwa.
Kazimia.
Lakini tunaona kwamba katika Danieli 9 malaika Gabrieli alirudi tena. Alifanyaje wapendwa?
Alirudi tena.
Sasa aliporudi tena, hapa ndipo nahitaji sasa mtu wa Mungu twende polepole. Danieli baada ya kuzimia, malaika Gabrieli aliondoka. Katika Danieli 9, Danieli akiwa katika kuomba kwa ajili ya kuungama dhambi yake, lakini kuungama dhambi ya Waisraeli, maana anaona muda wa kukaa utumwani umeisha, kwamba rehema yao sasa inayoyoma, warudi kwenda kuujenga mji ambao ulibomolewa na Nebukadneza. Lakini ukija kuangalia kwamba Danieli alipokuwa katika kuomba, akifunga na kuomba kwa dhati, tayari tunaona kwamba malaika Gabrieli alitumwa tena kwake. Alipotumwa tena kwake, Gabrieli anaanza kumfafanulia Danieli juu ya habari ya unabii wa miaka 2000 mia ngapi?
300
300. Sasa maana tunaambiwa kwamba hata nyakati za asubuhi na jioni 2000 mia ngapi?
300 pangetakaswa.
Ndipo patakatifu pangefanyeje? Sasa lazima tuelewe hapo patakatifu ni wapi. Hebu kimbia msomaji mstari wa 20, kimbia haraka.
Mstari wa 20, nakimbia haraka, inasomeka, inasema hivi: basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
Ndiyo. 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 Danieli alipokuwa akisema na kuomba, ndiyo, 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 kwa ajili ya mlima, ndiyo, ndiyo.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba,
Danieli alipokuwa akinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli,
mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
ndiyo, ndiyo, akamgusa wakati wa dhabihu ya jioni.
Akaniagiza, akaongea nami akisema, Ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Akaniagiza, ndiyo. Danieli, nimetokea sasa, ndiyo, ndiyo.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, ndiyo, maana wewe unapendwa sana.
Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
Basi tafakari habari hii na kuyafahamu, ndiyo.
Muda wa majuma 70
Sasa muda wa majuma 70 Danieli
umeamuliwa juu ya watu wako
umeamriwa juu ya watu wako. Huu muda uliamuliwa kutoka wapi? Yaani ulikatwa, kwa lugha nyingine kwamba ulikatwa kutoka katika wapi? Uliamuliwa muda wa majuma 70, lakini unaamuliwa au unakatwa kutoka katika unabii wa miaka 2000 mia ngapi?
300
Yaani lazima ili tuelewe sasa kwamba miaka 2300 inaanzia wapi, lazima tujue majuma 70 yanaanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa songa mbele kidogo,
ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
ili kuna mambo matano pale. Moja, mbili, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hapo ndipo nisikilize mtu wa Mungu, na hapa ndipo watangulizi wetu walijenga imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa lazima tuelewe majuma 70 yalianzia wapi, kwamba ambapo amri ya kujenga mji ilitolewa. Tayari Nebukadneza alikuwa ameshabomoa hekalu ambalo lilikuwa limejengwa na Suleimani, wakaenda utumwani. Sasa wanarudi kulijenga, tayari utumwa wa miaka 70 umeisha. Sasa wanaporudi, lazima tuelewe kwamba wanaporuhusiwa kurudi, ndipo pale majuma 70 yataanzia. Yatafanyeje?
Yataanzia
Sasa Waisraeli walikuwa wakiwa kule utumwani, kuna amri ilikuwa ikitolewa, ilikuwa ikifanyeje?
ikitolewa.
Kwanza walikuwa kipindi hicho chini ya utawala wa Wamedi na Wajemi. Kipindi cha Wajemi tunaona kwamba kuna watawala ambao waliweza kusimama, akiwemo Koreshi, Dario na Artashasta. Ukija kuangalia, Koreshi alitoa amri, lakini alipotoa amri wakaenda baadhi ya Wayahudi. Lakini Dario naye alipotoa amri wakaenda baadhi ya Wayahudi, lakini bado walikuwa chini ya utumwa wa Wamedi na Wajemi. Lakini tunaona kwamba kipindi cha Artashasta ndipo tunaona kwamba amri ya kuachiliwa utumwani, wanaachiliwa wawe huru kama taifa huru, wajenge na kumtumikia Mungu. Sasa tusome kitabu cha Ezra. Ezra 6:14, halafu sasa tunatembea, kuna mambo sasa tuyakazie ili kuelewa imani ya watu wa Mungu katika siku za mwisho. Ndiyo.
6:14 nasomeka, nao wazee wa Wayahudi wakajenga, wakafanikiwa kwa msaada
Ndiyo. Inasomekaje? Nao wazee wa Wayahudi wakajenga hekalu, wakafanikiwa kwa msaada.
wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido, wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario
Ndiyo. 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 Wakaimaliza kazi yao. Ndiyo. Na kwa angalia, kulikuwa na amri ya Koreshi ilitolewa, Wayahudi wakaenda. Ndiyo, na nyingine na ya Dario wakaenda, na ya nani?
na Artashasta.
Amri ya Artashasta ndiyo ambayo wakawa huru. Na ukiangalia katika historia, amri ile ya Koreshi, amri ya Koreshi yenyewe ilitolewa mwaka wa 534 kabla ya Kristo. Lakini amri ya Dario ikatolewa mwaka wa 519 kabla ya Kristo. Miaka ilikuwa inashuka. Amri ya Artashasta, naona hapa kidogo, hapa mwaka huu kuna amri ya Artashasta. Artashasta ikatolewa mwaka wa 450 na ngapi? Ndipo hapa sasa majuma 70 yanaanza kuhesabiwa ambayo Wayahudi walipewa kama kipindi cha rehema. Baada ya hayo majuma 70, Israeli ingekoma kuwa taifa takatifu. Kwao mlango ungefungwa wale ambao wangeukataa ukweli. Sasa hebu tusonge tulipoishia Danieli 9, kwamba muda wa majuma 70 ulikuwa umeamuliwa, na ndani ya majuma 70 kulikuwa na matukio ambayo yalikuwa yameelezwa, matukio kama matano. Sasa majuma 70, hebu tutembee nayo pole pole tuone mambo makubwa hapo. Rudi Danieli 9 mstari wa 25.
25.
Ndiyo.
Naam, naendelea.
Inasemaje?
Inasema,
Ndiyo.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri
Ujue na kufahamu tangu amri hii ilipowekwa na Artashasta, ndiyo
ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu,
ya kutengeneza kujenga upya Yerusalemu,
hata zamani zake Masihi aliye mkuu,
hadi zamani zake Masihi aliye mkuu,
kutakuwa na majuma saba saba, na katika majuma 62
kutakuwa na majuma mangapi? Ndiyo. Na katika majuma 62,
utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Naam, katika nyakati za taabu.
Shikilie hapo. Tayari kwenye majuma 70 tuna majuma 7, lakini baadaye tumepewa majuma mangapi? 60 na mangapi?
62, 69.
Yanakuwa jumla ya majuma 60 na ngapi? Sasa angalia majuma 7 au wiki 7 ni sawa na siku ngapi, mtu wa Mungu? 49, si ndivyo?
Naam.
Maana hizi ni wiki za kiunabii, si ndivyo? Ambazo tukizileta katika ufunguo wa Ezekieli 4:6 na Hesabu 14:34, siku moja kwa nini? Mwaka sasa na siku nini? Siku moja, si ndivyo? Maana yake kwamba majuma 70 ni sawa na siku ngapi? 49. Siku 49 sawa na miaka mingapi? Kwa maana ya siku moja kwa mwaka, si ndivyo mtu wa Mungu?
49.
Maana yake kwamba majuma 70 tayari tumemega majuma 7 au miaka 49. Kutoka mwaka wa 457 tukitoa 49 tunabaki na miaka mingapi? 408. Ukifanya mahesabu kwenye kalkuleta yako utaona tunabaki na miaka mingapi? 408.
408.
Miaka hii ilikuwa inahesabika kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, ilikuwa inaenda na pungua. Ilikuwa inaenda kufanyaje watu wa Mungu?
Napungua.
Sasa ukiangalia 57, 457 ukitoa miaka 49 tunabaki na miaka 400 na ngapi? Na 8.
Na
Lakini baada ya majuma 70, majuma 7 tumeambiwa pia kulikuwa na majuma 60 na mangapi?
mawili.
Majuma 62 yanaanzia hapa mwaka wa 408 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu au KK, BC au KK. Haya majuma 62, majuma 62 ni sawa na siku ngapi? Ni sawa na siku 430 na ngapi? Maana si juma moja lina siku 7. Kwa hiyo ukichukua 7 mara 62 mara 62 unapata siku 430 na ngapi? Tunataka tuangalie matukio yaliyomo ndani ya majuma 7. Kwa hiyo ukiangalia miaka 434 inaanza mwaka wa 408 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Tuangalie inaenda kuishia wapi. Hii miaka 408 imo ndani ya miaka 434, si ndivyo? Ili kujua kwamba hii miaka itaishia wapi, miaka 434 kujua itaishia wapi, unachukua 434 unatoa 408 unapata ngapi? Hesabu tu hapa. 434 ukitoa 408, si ndivyo? 400 na ngapi? Na 8, si hapa ni 6, hapa ni ngapi? Ni 2, si ndivyo? Hii miaka imepungua, hii miaka 408 imepungua, si ilikuwa inaenda miaka inahesabika kwa kupungua. Maana yake angalia huu mstari. Huu mstari maana huku ni hasi inapungua 1. Huku ni chanya, si ndivyo? Mkono wa kulia ni nini? Huku mkono wa kulia wa kushoto ni hasi. Sasa hapa kuna zero na kuonyeshea kwenye mstari wa namba. Miaka hii 408 ilipungua mpaka ikafika ngapi? Baadaye ikaanza kuhesabiwa sasa kwamba ikaanza kuhesabiwa 1, 2, 3 mpaka leo sasa hivi tuna mwaka 2000 na ngapi? Na 25.
25.
Sasa ukija kuangalia ilipoisha hii miaka tunaona kwamba ukichukua 434 kutoa 408 unapata 20 ngapi? Sasa 26 hapa ukiangalia hapa kuna mwaka 0, kuna mwaka nini? Sasa huwa hakuna mwaka 0. Walipohesabu mpaka wakafika mwaka moja hawakuingia kwenye mwaka 0, maana hakuna mwaka nini? Ndiyo maana kwamba waliendelea hapa. Ukija kuangalia moja inaendelea, maana kwamba hii hapa kuna mwaka, hapa kuna nini? Ndiyo maana badala ya kuwa mwaka 26 ndipo yanaishia majuma 62, tunajumlishia mwaka mmoja wa mwaka 0, inakuwa miaka mingapi? 20 na ngapi? 20 na ngapi? Sasa angalia hapa kuna tukio. Rudi Danieli, rudi hapa, nahitaji kuzungumza sasa tukio. Rudi Danieli 9 mstari wa 24.
9:24.
Ndiyo.
Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na
Ndiyo. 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 Ndiyo.
kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Hapa na kumtia mafuta yeye aliye nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Mtakatifu aliyetiwa mafuta hapa ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa mwaka 27 Yesu alitiwa mafuta. Alitiwa nini wapendwa?
Mafuta.
Yesu alibatizwa. Yesu alipobatizwa baba yake alimtia mafuta, na hayo mafuta tuyaelewe ni nini, si ndio watu wa Mungu? Lazima tuelewe hayo mafuta ni nini. Kitabu kile cha Luka 3 mstari wa 21 na 22, tuelewe huu mwaka 27 Yesu alipobatizwa. Yesu alipobatizwa mwaka wa 27, Yesu alikuwa anatimiza miaka 30. Unajua Yesu hakuzaliwa mwaka hapa, hakuzaliwa mwaka moja, alizaliwa huku nyuma. Kwa hebu soma Luka 3 mstari wa 21 na 22, tuone hayo mafuta tuelewe. Maana leo watu wanafundishwa kuna Mungu Roho, si ndivyo watu wa Mungu?
Ndiyo.
Wanafundishwa kuna kiumbe kinaitwa Mungu Roho. Sasa angalia Luka
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na moja,
3:21, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba.
na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka,
Mbingu zilifunuka. Yesu alipobatizwa mbingu zilifunuka, ndiyo.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake
Roho Mtakatifu alishuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua.
kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu,
Sauti ikatoka mbinguni. Sauti hiyo ilikuwa ni ya nani, mtu wa Mungu?
ya Mungu
Ya Mungu. Inasema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu,
wangu, nimependezwa nawe.
nimependezwa nawe. Mungu anamuita Yesu mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbingu zilifunuka, lakini tunaambiwa kwamba na Roho Mtakatifu akashuka mfano.
Amina.
Unaliona hilo neno mtumishi? Kwamba mfano wa kiwiliwili kama nani?
Hua
Maana yake kwamba watu wa Mungu hakushuka huwa, ila ulishuka mfano wa nani?
wa kiwiliwili cha hua.
Ila leo tunapoonyeshwa kwenye semina au kwenye sinema za kubatizwa kwa Yesu, anapotoka kwenye maji, tena sio Yesu huyo, si tulielezwa. Ni mwigizaji fulani tu ambaye tena huyo jamaa wa Uingereza. Sasa wanapoonyesha kwenye zile semina, kanakuja kabisa kanjiwa, kanatua kwenye bega, kanaangalia kushoto, kanaangalia kulia. Wanakwambia si unaona sasa Roho Mtakatifu si yupo? Si unaona kabisa kuna njiwa, lakini tunaambiwa kuna mfano wa njiwa ulioshuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio njiwa lakini ni mfano. Lakini kwenye kubatizwa kwa Yesu hapa tunaambiwa Yesu alitiwa nini?
Mafuta, mafuta.
Alitiwa nini? Sasa lazima tuelewe hayo mafuta na nani aliyemtia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wake wa 37 na 38. Hebu soma.
10:37 inasema,
Ndiyo. Hebu nenda mpaka 39, mtu wa Mungu, kuna jambo tulikazie.
jambo lile ninyi mmelijua,
Unajua Petro alifika kwa Kornelio. Hapo hicho kisa ukikisoma, amewaeleza wakamuelewa. Sasa akawahubiria habari za Kristo, anawaambia jambo lile ninyi mnalijua
lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliyouhubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti,
lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliyouhubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta Yesu kwa Roho nani?
Mtakatifu.
Sasa angalia hapa, lazima tuelewe vizuri, maana tayari shetani ameshadanganya hapa. Biblia inasema kwamba Mungu ndiye aliyemtia mafuta nani?
Yesu
Yesu. Maana yake kuna mafuta na anayetia nini?
mafuta.
Mafuta. Na mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kumbe aliyemtia mafuta Yesu ni Mungu, na mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, kama ambavyo tumejifunza. Maana yake kwamba Mungu ndiye aliyemtia mwanaye mafuta. Na hapo lazima tuelewe kwamba Mungu alipomtia mwanaye mafuta, tunasoma mstari wa 39, soma.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu,
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu.
akamjalia kudhihirika.
Nenda 39.
39 tayari.
Aha. Ukisoma vizuri hapo tunaelezwa kwamba Mungu alipomtia mafuta, tunaona kumbe kuna mafuta na kuna aliyetia na kuna aliyetiwa mafuta. Sasa leo shetani anafundisha hivi kwamba aliyemtia mafuta Yesu Ni Roho Mtakatifu. Yaani kwamba Roho Mtakatifu ndiye alimtia Yesu nini?
Mafuta.
Lengo tu ni kutafuta kwamba Roho Mtakatifu ionekane ni kiumbe ila aliyemtia mafuta Yesu ni Mungu, na mafuta hayo ni Roho nini wapendwa?
kingine,
Maana Roho Mtakatifu alishuka kwa Yesu mfano wa kiwiliwili kama nini?
Mtakatifu, kama huwa.
Sasa haya maneno tunahitaji kuyathibitisha kutoka kwa maandishi ya waasisi wetu ambao tumeamua kurudi. Je, walielewaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu kinaitwa, tutasoma vitabu tu hivi hapa. Kitabu kinaitwa Leo na Mungu. Kitabu hiki kinaitwa Muinue Yesu Juu. Lakini mtumishi unaweza ukanichukulia pia kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Angalia hapa. Tunahitaji kuelewa kwamba aliyeshuka alikuwa ni njiwa, ambao wanasema ni kiumbe fulani kilishuka. Unaona? Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa. Unaona si alishuka, alikuwa ni njiwa kabisa. Hapana. Hizo ni janja na hizo sinema zimetengenezwa na mawakala wa upapa ili kuwadanganya watu waelewe kwamba Roho Mtakatifu ni kiumbe kingine. Sasa sikiliza hapa, maana ulikuwa ni mfano wa njiwa. Angalia hapa. Sasa nahitaji tu kuyasoma haya maneno. Sasa angalia haya maneno nayasoma kwenye hiki kitabu. Hivi wangapi ambao wanacho hapa? Wangapi wanacho? Tunyoshe mkono watu wa Mungu. Ni kesha la asubuhi ambalo sasa linauzwa. Linauzwa, lina sehemu ya kwanza, ya pili. Angalia tena, unalipata haraka sana, haraka sana. Katika inaitwa March 5, Nabii Ellen G. White aliandika March 5 katika nasoma paragraph yake ya 3. Mtumishi soma hapa, Yesu alipobatizwa, paragraph ya 3. Paragraph ya 3 tunahitaji kusoma hapo tuelewe, ili watu wa Mungu tusidanganywe. Maana sasa tumeelezwa, hata jana tuliona kwamba fundisho la utatu ndilo fundisho kiunganishi kwenye muungano wa makanisa. Leo watu wanaabudu Mungu anaitwa Mungu Roho, lakini hakuna kiumbe kinachoitwa Mungu Roho. Mungu Roho ni kivuli cha shetani aliyekuwa watatu kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu sio kiumbe kingine, ila ni Roho wa Mungu, ni uzima wake, ni utukufu wake. Alimpa mwanaye na sisi tunashirikishwa kupitia mwanaye. Sasa angalia, kutoka kwenye ubatizo wa Yesu hapa tutaelewa jambo kubwa, ili tuelewe na sisi tunapobatizwa nini huwa kinatokea. Soma msomaji. Baada ya kubatizwa kwa Yesu, malaika,
Malaika walikuwa hawajawahi kusikia ombi kama hilo.
maana tunaambiwa kwamba Yesu alipiga magoti akaomba, mbingu zikafanyeje?
Zikafunuka.
Sasa malaika walikuwa bado hawajawahi kusikia ombi kama hilo, ndio
Walikuwa na hamu ya kumfikishia mkombozi
wakahitaji kumfikishia mkombozi anayesali
anayesali ujumbe wa uhakikisho na upendo.
ujumbe wa uhakikisho na upendo.
Lakini hapana, Baba mwenyewe alimhudumia mwanawe.
Lakini hapana, Baba mwenyewe aliyemhudumia mwanawe ni nani wapendwa? Maana tumeona kwamba Mungu alimtia mafuta mwanae.
Baba
Baba mwenyewe atamhudumia mwanae.
mwanawe
Ndiyo, atamhudumiaje?
moja kwa moja kutoka kwenye kiti chake cha enzi
Moja kwa moja kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu
kulitoka nuru ya utukufu wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu.
kulitoka nuru ya utukufu wa nani? Nuru ya utukufu wa nani? Ilitoka moja kwa moja nuru ya utukufu wa Mungu. Ndiyo.
Mbingu zilifunguka na miale ya mwanga na utukufu
Mbingu zilifunguka, ndiyo. Miale ya mwanga na utukufu uliotoka kwa Mungu ilitoka huko na kuchukua hiyo miale umbo la njiwa, malizia, lenye mwonekano wa dhahabu iliyong'arishwa, umbo la njiwa.
ilitoka huko na kuchukua umbo la njiwa lenye mwonekano wa dhahabu iliyong'arishwa. Umbo la njiwa,
Sasa sikiliza mtu wa Mungu sasa, maana tumekuwa tukiambiwa kwamba njiwa ni kiumbe kingine kinaitwa Mungu Roho.
umbo la njiwa,
Sasa angalia umbo la njiwa maana yake ni nini?
umbo la njiwa lilikuwa ishara ya upole
Umbo la njiwa lilikuwa ni ishara ya upole na unyenyekevu wa Kristo.
na unyenyekevu wa Kristo.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe umbo la njiwa linawakilisha upole na unyenyekevu wa nani?
Wa Kristo.
Leo watu wakicholewa umbo la njiwa wanaambiwa kwamba ni kiumbe kingine kinaitwa Mungu, lakini tunaambiwa kwamba ni utukufu wa Mungu.
Roho.
Roho wa Mungu alishuka, maana Roho wa Mungu anatoka ndani ya Mungu, ni roho yake.
Na ni uwepo wake. Kwa hiyo ukija kuangalia tunaelezwa ya kwamba huo utukufu ulichukua umbo la njiwa, na hilo umbo la njiwa lilikuwa linawakilisha upole na unyenyekevu wa nani wapendwa?
Wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kulikuwa na Mungu, kulikuwa na malaika walitaka kumjibu mwana wa Mungu, lakini tunaona kwamba Mungu mwenyewe akamhudumia mwanae kwa kumtia mafuta au kwa kummiminia roho wake.
Amina.
Ukiangalia lilibaki juma moja ambalo lilikuja kuisha mwaka wa 34 baada ya Wayahudi kumpiga mawe Stefano, rehema kwao ikakoma. Ukiangalia haya majuma 70 yanachukua sawa na miaka 490. Maana ukija kuangalia hii miaka 490 hii yote tunaikata kwenye miaka 2000 mia ngapi?
300.
Na ukichukua 2300 utoe miaka 490 ambayo sawa na majuma 70 waliopewa Wayahudi, utakuta kwamba kwenye 2300 itabaki miaka mingapi? 1810.
1810.
Na hii miaka 1810 inaanzia yalipoishia majuma 70 kwenye mwaka wa 34 AD. Ili ujue kwamba miaka 2300 inaishia wapi, unachukua miaka 1810 kujumlisha mingapi? Miaka 34, unapata mwaka 1840 ngapi?
Na 4.
Ndipo patakatifu patakapofanyeje?
Takaswa, takaswa.
Patakapofanyeje? Na hapo tunaona kwamba Yesu patakatifu palitakaswa. Yesu wa mwaka 1844, tunaposoma ujumbe wa patakatifu, Yesu alihama kutoka chumba cha kwanza cha patakatifu kwenda chumba cha pili cha patakatifu. Kwa nini?
Patakatifu,
Tunaenda sasa kumalizia Danieli 7. Maana haya maono pia kwa Danieli yalirudiwa. Danieli 7, halafu tunasoma nukuu moja, tukaribishe kama kuna mtu atakuwa na swali tuweze kuhitimisha sasa. Watu wa Mungu, hebu soma Danieli 7. Maana ukiangalia hekaluni, hekalu lilikuwa na vyumba viwili. Chumba cha kwanza kiliitwa patakatifu, chumba cha pili kiliitwa patakatifu pa nini? Na chumba cha pili ndiko kulikuwa na sanduku la agano ambako juu yake kuna kiti cha enzi, Mungu anaketi.
patakatifu.
Sasa angalia, Yesu alikuwa anahudumu chumba cha kwanza, anahamia chumba cha ngapi? Cha pili, ambako Mungu anaketi. Sasa hapo tutaelewa kwa nini leo shetani anaingiza theolojia ya kwamba Mungu ndiyo huyo huyo Yesu, ndio yaani kwamba Baba anakuwa huyo huyo mwana, mwana anakuwa huyo huyo baba. Watu wa Mungu tuyakimbia machafuko, tukimbie kutoka Babeli, maana Babeli ni machafuko, mafundisho ya uongo yaliyokamata Babeli ya mwisho, Babeli ya kiroho, muungano wa kidini ambao leo unaenda kuanguka na watu wa Mungu wanaitwa. Soma Danieli 7
Danieli 7 naiona, nipe aya.
anza aya ya 9
Aya yake ya 9 inasomeka: nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa
na ya 10. Danieli, maana hapa Danieli baada ya kuona habari ya pembe ndogo ambao ni upapa ulifanya shughuli zake mpaka mwaka 1000 uliofanya kazi zake mpaka 1798 ukapata jeraha la mauti baada ya Kristo. Hapa Danieli baada ya kuona haya matukio akaona kwamba akaona kiti cha enzi, akaona kiti cha nini?
cha enzi.
Maana yake kwenye chumba cha pili cha hekaluni, maana ndiko kuna kiti cha enzi kwenye sanduku la agano. Aliona kiti cha enzi,
Anasema hata viti vya enzi vikawekwa,
ndiyo, hata viti vya enzi vikawekwa
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
na ndiyo,
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
ndiyo, ndiyo,
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao, moto kama wa mto
ndiyo, ndiyo, mto kama wa moto,
mto kama wa moto ukatoka upite mbele zake.
ndiyo, ndiyo,
Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
ndiyo, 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 ndiyo.
Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Hapo ikaanza hukumu ya upelelezi mwaka 1840 na ngapi?
44.
Ndiyo, vitabu vilifunuliwa. Sasa ukija kuangalia hapa tunaona kuna mzee wa siku ameketi kwenye kiti cha enzi na maelfu elfu wanamzunguka, hao ni malaika. Na huyu mzee wa siku aliyeketi ni Mungu, ni Baba, ana mavazi, ana nywele. Wapendwa, Mungu tutamwona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alisema heri wenye moyo safi kwenye Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi maana hao watamwona nani?
Mungu
Sasa hatuwezi tukamwona kwa sababu ya dhambi, lakini tutakapovishwa ujana wa milele tutamwona uso kwa nini wapendwa?
kwa uso, kwa uso.
Uso kwa nini? Tutauona uso wake. Ndiyo. Kwa hiyo yupo Mungu, yupo ana umbo.
Mungu yupo ana nini wapendwa?
Ana umbo.
Ana umbo, na malaika wamemzunguka kwenye kiti cha enzi wanamtumikia. Sasa soma mstari wake wa 13 na 14.
13 na 14 inasomeka, nikaona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu
Ndiyo. Inasomekaje? Nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu.
akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu na ye.
Ndiyo. Akafanyeje? Akafanyeje? Ndiyo, wakamleta karibu naye huyo aliye mfano wa mwanadamu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye aliyechukua asili yetu. Yeye ndiye kwamba malaika wakamleta karibu na mzee wa siku kwenye chumba cha pili. Yesu alitoka chumba cha kwanza kwenda chumba cha ngapi?
Cha pili,
Maanake kuna mzee wa siku na kuna Yesu mwanaye na kuna malaika na kuna nani wapendwa?
na malaika.
Yaani wale tukienda mbinguni tutawaona. Mungu tutamuona, Yesu tutamuona na malaika tutawaona. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 5:21. Kwamba mbinguni kuna Mungu, kuna Yesu na kuna malaika. Roho ni roho ya Mungu, iko ndani yake na inatoka ndani yake, anatupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anatumiminia, sio kiumbe kingine. Soma Timotheo wa kwanza 5:21 tumalizie.
Timotheo wa kwanza 5:21.
Ndio.
5:21 inasomeka.
Ndio. Ndio.
Inasomeka hivi mwalimu. 21. Na kuagiza mbele za Mungu
Kwamba Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba na kuagiza mbele za Mungu
na mbele za Kristo Yesu.
na haya, anza tuanze kuhesabu watu wa Mungu. Tunataka kuangalia mbinguni tutawakuta nani na nani.
Naam.
Kwanza anza
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule.
1, 2, 3. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, ukiangalia ya kwamba mbinguni kuna Mungu mzee wa siku, kuna mwanaye Yesu Kristo aliye mfano wa mwanadamu, kuna maelfu elfu jeshi la malaika wakitumika.
2, 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Hizo ndizo nafsi tutaziona wenye mwili. Roho Mtakatifu ni uzima wa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimpatia pia mwanaye leo ambao unajua, hebu tena kabla sijazungumza haya maneno, soma kitabu cha maandiko ya awali tumalizie hapo, sura ya 11 inayosema mwisho wa miaka 2300.
Maandiko ya awali
Mwisho wa miaka 2000 na mia ngapi?
na 300.
Soma hapo haraka mtumishi.
Naam.
Ndiyo.
Sura ya 11.
Sura ya 11 ya kitabu cha maandiko ya awali, Nabii Ellen G. White. Ndiyo maana leo watu wameambiwa kwamba roho ya kwamba maandishi ya Ellen G. White yanapingana na Biblia. Ndicho shetani alichofundisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu shetani ametafuta ujanja wasome Biblia kwa mwongozo wa kanuni za kanisa. Unajua makanisa yametengeneza kanuni zao, na kila baada ya miaka wanazifanyia maboresho, wanaingiza fundisho, wanaingiza fundisho. Lengo la kutengeneza kanuni wafananishe mafundisho kuimarisha umoja wao, umoja wa makanisa. Sasa mafundisho yanayotengeneza yanakuwa kinyume na neno la Mungu. Sasa wanawakosesha watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanaanza kuzisoma Biblia au kuisoma Biblia kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa katekisimu.
Zao. Naam.
Sasa angalia, hebu Nabii Ellen G. White alisemaje?
Sura ya 11 mwisho wa siku 2300.
Inayosema mwisho wa miaka 2000. Ndiyo, anasemaje nabii?
Kitabu cha maandiko ya awali, aya ya kwanza.
Ndiyo. Soma aya ya kwanza.
Niliona kiti cha enzi.
Nabii aliona kiti cha enzi kama Danieli tu alivyoona.
Niliona kiti cha enzi, na juu yake akiwa ameketi Baba na Mwana, Baba na Mwana, Baba na Mwana.
Nabii aliona kiti cha enzi. Ameketi nani? Ameketi nani? Unajua Bwana haya mambo. Hebu endelea msomaji.
Niliutazama uso wa Yesu
Nabii akautazama uso wa Yesu na akavutiwa na umbo lake la kupendeza.
na kuvutiwa na umbo lake la kupendeza. Sikuweza kuona umbo la Baba, kwa maana alifunikwa na wingu la utukufu.
Ndiyo. Ndiyo. Baba yupo, lakini alikuwa amefunikwa na wingu la utukufu, maana nabii alikuwa katika hali ya ubinadamu, asingemuona akaishi. Endelea.
Nilimuuliza
Unajua nabii akamuuliza Yesu.
Yesu iwapo baba yake ana umbo kama lake.
Alimuulizaje? Iwapo baba yako, kwamba baba yako ana umbo kama lako.
Akanijibu
Hebu sikilize hilo jibu la Yesu, mtu wa Mungu.
kuwa analo.
Yesu akajibuje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu leo wangapi, unajua mimi tulifundishwa kwamba Mungu hana umbo. Ni nguvu fulani tu. Na hiyo ni imani inaitwa pantheism. Imani ambayo leo wanaelekeza watu waanze kuabudu wanyama, Uanze kuabudu miti, kwamba Mungu yupo kwa wanyama, yupo kwa miti. Unaweza kuomba mti ukakujibu, au kwa mwanadamu ukamwomba mwanadamu akakujibu. Huo ni umizimu. Mungu ana umbo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kiti cha enzi alikuwa ameketi Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Mimi na roho yangu sio watu wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba roho ya Paulo sio Paulo mwingine. Shetani ameingiza hiyo nadharia ili ya kwamba huyo mtu akishafariki awadanganye, mapepo yanakuja kwa sura ya huyo mtu. Maana si wameambia kwamba roho ya marehemu imewekwa mahali pema, imewekwa mahali pema, yaani roho na mwenye roho viumbe viwili.
Peponi, peponi. Tofauti.
Sasa shetani hajaishia tu, huo mchezo ulianzia kwenye kiti cha enzi. Shetani kutofautisha roho ya Mungu au roho wa Mungu na Mungu, kwamba wawe Mungu wangapi?
Wawili.
Ila yeye shetani alikuwa ni watatu kutoka kwa Mungu, aliitwa kerubi afunikae, mwenye kutiwa nini? Mwenye kutiwa nini?
Mafuta, mafuta.
Na mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Lusifa alikuwa amejazwa kwa wingi wa Roho wa Mungu. Yeye alikuwa ameinuliwa sana. Yeye akahitaji na yeye aingie kwenye baraza la uungu. Maana uungu una Mungu, ila huyo Mungu ana mwana, na mwana amepewa, Mungu imempendeza mwanae aweze kushiriki hiyo tabia ya uungu. Tena amempatia huyu mwana, au Mungu amempatia mwanae roho pasipo kipimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya mambo watu wa Mungu yanatusaidia tusimame imara, na ujumbe huu waasisi wetu walisimama, na huu ujumbe mitume na manabii walisimama, na hii ndiyo imani ya watu wa Mungu. Leo watu wameondolewa kwenye ukweli. Hebu naomba hiyo katekisimu ya Kanisa Katoliki, mtumishi, hiyo niliyokupa hapo. Kuna katekisimu moja afu nikaribishe watu wa Mungu hapo. Sasa nanukuu haya maneno ili ya kwamba mtu wa Mungu tujue kwamba watu wameuzwa kwenye imani ya Kikatoliki. Unajua muungano wa makanisa uko hivi, mnabaki na jina lenu la dhehebu lenu, lakini mafundisho yanakuwa ya mwenye sanamu. Si inaitwa sanamu ya mnyama? Lazima kwamba lazima sanamu yake, taswira yake ionekane ndani yenu. Leo watu wanadhani kwamba kanisa la Mungu ni jina. Ndiyo maana watu wa Mungu wanapata ujasiri wa kusikiliza kweli hizi. Unajua, na hizi siri wachungaji ndio wanajua, si wanapewa huko kwenye vyuo vya theolojia. Na ndiyo maana wanaposikia kweli kama hizi wanawatisha watu kama walivyowatisha kipindi cha Yesu. Watu wamewaambia mkienda kwenye hayo makambi tunawafuta ushirika. Unajua kwa kweli, ndiyo maana nabii anasema kwamba watapigwa wao mara 10 kuliko waumini wao, yaani waliokubali kudanganywa. Ila kuna waumini ambao watachomoka kama tulivyochomoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii katekisimu inaitwa Katekisimu ya Wakristo watu wazima, jimbo la Songea. Sasa nasoma hapa ukurasa wake wa 76 juu ya habari ya siri hizi. Angalia, wanasema hivi, wanasema baba zetu, nasoma ukurasa wa 76 aya yake ya ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Wanasema baba zetu, hao wenye katekisimu wanasema baba zetu walitambua pia ya kuwa kuna Mungu mmoja tu. Wanasema baba zetu walitambua ya kuwa kuna Mungu mmoja, walitambua kuna Mungu mmoja, lakini wanasema kwamba ila hawakujua Utatu Mtakatifu.
Tu.
Hawakujua nini?
Utatu Mtakatifu.
Sasa wao walitoa wapi? Hebu sikiliza hapa haya mambo jinsi yalivyo. Nahitaji kusoma hapa. Wanasema hivi katika ukurasa wake wa 76 aya ya pili, wanasema hivi, tuyamalizie tu. Wanasema hivi, siri ya Utatu Mtakatifu ni kubwa ipitayo akili za malaika na wanadamu. Wao sasa walilijuaje? Wanasema lakini sisi twaisadiki kama malaika hawaijui. Sasa twaisadiki na kusali mara nyingi, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wanasema hivi, haya maneno ni yakazie. Nahitaji kuyakazia haya maneno mazuri. Wanasema hivi, kabla na baada ya kusali kila sala, na hata kabla na baada ya kila kazi, baada ya kula hata kulala, anasema twapiga ishara ya msalaba tukisali kwa jina la Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu ni utatu, si ndivyo? Wanapopiga ile ishara ya msalaba kwamba wanasema baba zetu hawakujua nini? Walijua ya kwamba kuna Mungu mmoja tu, ila hawakujua nini?
Tu Utatu Mtakatifu
Kama tulivyojifunza jana, Utatu Mtakatifu umeasisiwa na kurasimishwa rasmi mwaka wa 325 pale Nicaea na Mfalme Konstantino. Ndio maana wanasema baba zetu hawakujua fundisho la nini?
La Utatu.
Ndio maana mwaka huu 2025 fundisho hili linafanywa Jubilee. Kuna kitu kinaitwa Jubilee ya Utatu. Yaani wanasherehekea ushindi wa fundisho la Utatu ambao wanasema wanasherehekea miaka 1700. Kweli tangu lilipoanzishwa mwaka 325 mpaka leo 2025 ni miaka 1100 ngapi?
700.
Na hili ndilo fundisho gundi kiunganishi kwenye umoja wa makanisa. Waasisi wetu walipinga hili fundisho, waliamini ya kwamba kuna Mungu mmoja tu aliye nani? Na kuna Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Walitambua kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu na Roho wa Kristo ambaye analeta umoja kati ya Baba na mwanaye, maana Baba alimpatia mwana Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunaposhirikishwa huyo Roho, Baba na mwanaye wanakaa ndani yetu, tunakuwa na tabia ya kiungu, tabia ya Mungu, tuna aksi tabia yao, maana tumeshirikishwa Roho, tunatenda mapenzi ya Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuna mwenye neno, mwenye swali. Uliza mtu wa Mungu mwenye swali kabisa, uliza. Uliza tu hata kwa dakika chache. Mtu wa Mungu karibu, karibu uliza. Karibu, karibu mtu wa Mungu.
Na wasiwasi kidogo utakuwa umetuishia. Lakini nipate kuuliza kidogo hapo.
Aha. Ndio. Mike, tunaomba mic. Karibu, karibu mtu wa Mungu.
Yes. Yeah.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitabu kimoja cha inaandikwa ni God's Remnant Church, kanisa la masalia la nani?
Ndio.
La Mungu.
Ndio.
Kanisa la masalia la nani?
La Mungu. Ndio.
Hicho
Ndio. Au sogea mtu wa Mungu. Samahani, samahani kushika.
kitabu hicho kikisoma kina mada nyingi tu, sidhani kama kuna mwenye Kiswahili.
Ndio.
Mimi nilicho nacho ni cha Kiingereza, lakini cha Kiswahili nimejaribu kutafuta sijapata.
Yeah. Sawa kabisa.
Kati ya mada zilizoko mle
Ndio.
kuna mada mojawapo inasema kwamba kanisa lisije likagawanyika tena. Lakini pia kuna mada inasema hivi, haitakuja itokee dhehebu lingine. Na aliyekuwa anaandika hivyo ni mtumishi wetu nani, mjumbe wetu Mama Ellen G. White.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa akaandika kwamba hakuna organization nyingine itakayotokea.
Ndio.
Sasa swali langu la kwanza, wakati anaandika hiyo hoja na ni mjumbe wa Mungu, alikuwa katika dhehebu lipi au organization ipi?
Ndio. Ndio.
Yaani wakati anaandika hivyo.
Sawa. Sawa.
Lakini pia nadhani sasa akina Isaya kama angekuja leo
Ndio. Ndio. Ndio.
angepaswa afute baadhi ya aya za maandiko kwenye Biblia, na hasa kwenye aya yake ya Isaya 9:6.
Ndio.
Pale sasa mwenye Biblia zako ningesoma kidogo, nisaidie hicho kisimu kidogo nisome.
Sawa.
Kuna maneno fulani ambayo kidogo mimi napokuwa natamani kwenda mbinguni kwa kweli, na nisipoenda mbinguni ni hasara kubwa sana.
Amina. Na kwa kweli mtu wa Mungu, tuumie, tuumie kabisa, tuumie na tuitafute kweli kwa machozi, kwa uchungu.
Isaya sura ya 9
Ndiyo, mstari wa 6
mstari wa 6, nadhani wengi watakuwa wanaifahamu, lakini tuirudie kwa sababu tunasaidia watu ili kwende wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Maana tusipoenda jamani ni hatari, kwa sababu tumeacha vingi. Na shangaa na haya naye imekimbia maskini.
9:6, aliyefika pale kwenye Biblia anaweza akamsema.
9:6 nimeipata sasa.
Ndiyo mtumishi.
9:6 nasema,
Ndiyo.
maana kwa ajili yetu
Ndiyo, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Ndiyo. Ndiyo. Huyu mtoto ataitwa jina lake.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ndiyo. Nguvu. Ndiyo. Ndiyo.
Isaya anaandika maneno haya, tunaamini amevuviwa na Roho Mtakatifu huyu Isaya.
Kabisa, na yako sahihi kabisa mtu wa Mungu.
Yeye Yesu anayezaliwa anamuita Mungu mwenye nguvu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na anamuita Baba wa milele.
Wa milele. Ndiyo.
Lakini ziko aya nyingi nyingi ambazo sisi tunapozitafsiri tunazitafsiri moja kwa moja kumuonesha kama vile Yesu ni nani? Ni Mungu. Lakini kwa mujibu wa mafundisho tulionayo, jana nilisikia na leo nimesikia, ni kweli Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Lakini mimi kwa uelewa wangu wa kawaida nakuja kuelewa pia kwamba Yesu pia anakuwa Mungu kwa sababu ya aya kama hizi.
Asante.
Isaya anamueleza kwamba ni Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele. Lakini nisome kidogo ile aya sasa kidogo ya Ellen G. White ya kitabu kile nilichosema God's Remnant Church.
Ndiyo.
Tuisome kidogo, baada hapo sasa nipate majibu, tusaidiane kidogo hapo, japo kidogo tumeshamaliza muda kwa kweli, watusamee kidogo wale timekeepers wale kidogo.
Ndiyo.
Nisome maelezo fulani kidogo kwenye hicho kitabu cha God's Remnant Church. Kama kuna mwenye Kiswahili angetusaidia, lakini tutajaribu kutafsiri kidogo hapo. No new organization ndio somo linasema hivyo, ni ukurasa.
Ndiyo. Basi nashukuru kwa maelekezo mzee wa kanisa.
Asante. Ngoja nitafutie hiyo mada kidogo.
Mtu wa Mungu uliza hapo, uliza kabisa uwe huru, maana kwa kweli haya ndiyo mambo ambayo shetani ameficha udanganyifu wake.
Ukurasa ni GRC, ukurasa wa 52 aya ya pili.
Ndiyo.
Mjumbe wa Mungu anaandika hivi.
Ndiyo.
Anasema hivi, paragraph kama ya 3, 1 2 3. Anasema we cannot enter into any new organization.
Kwamba hatuwezi kuingia katika shirika jipya au katika mfumo mpya au katika taasisi mpya, hatuwezi.
Sawa. For this would mean apostasy from the truth.
Ndiyo.
Kwamba hii ingemaanisha ni uasi ya kutoka kwenye ukweli.
Ni uasi kutoka kwenye ukweli. Sawa kabisa.
Kwa hiyo anzia kujibu swali kwenye habari ya Ellen G. White, wakati huo alikuwa kwenye organization ipi?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia huyu Isaya aliyemweleza Yesu kuwa ni Mungu, na kwa mujibu wa mafundisho yetu yanaonyesha Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu.
Ndiyo.
Nitaka niamini angalau kwamba sasa tuna uwili, hatuna nini? Utatu. Nadhani ingefundishwa hivyo kwamba tuna uwili kidogo ningekubali, kwa sababu Isaya alisema Yesu ni nani? Ni Mungu. Mtu wa baba, naomba majibu hapo, tusaidiane kidogo, halafu tuendelee.
Mtu wa Mungu, amina.
Jamani, mbarikiwe.
Amina.
Natamani kwenda mbinguni.
Amina. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze na hii hoja ya Ellen G. White. Nabii Ellen G. White aliandika kwamba hatuwezi sasa kuingia katika dhehebu lolote au katika mfumo wowote mpya au katika shirika lolote jipya. Hiyo ingemaanisha uasi kutoka kwenye nini?
Kweli.
Kwenye ukweli. Sasa mtu wa Mungu, tunahitaji sasa kuichomoa hiyo nukuu imetoka wapi, si ndivyo mtu wa Mungu? Hebu tuchukue mkononi kitabu kinaitwa Selected Messages, jumbe zilizochaguliwa. Kiko wapi mtumishi? Hebu msogezee, hebu sasa tunavyo vingi, kimoja kae nacho mtumishi atakuwa anafuatilia pale aliyeuliza swali, kimoja baki nacho msomaji. Aha, tunacho cha Kiswahili, vya Kiswahili tunavyo. Mtumishi, tunakihitaji kingine cha Kiswahili kingine, nadhani viko kule ndani. Hebu kimoja okay. Hapa na gombo la kwanza, gombo la pili liko kule ndani. Hebu tuchomoe ili, hebu fungua mtumishi kwenye, hebu tumpe mic atusaidie huku sasa kusomea huku. Hebu mtumishi tusomee pale, tusomee pale.
Soma Kiingereza kwanza.
Ngoja tuende tu moja kwa moja maana
Nisome ukurasa wa ngapi? Nipo ukurasa wa 445
nenda ukurasa wa 390 aya ya kwanza.
kuanzia kwenye Bwana.
Ndiyo.
Bwana ametangaza kwamba
Bwana ametangaza kwamba,
historia ya wakati uliopita itapitiwa tunapoingia kwenye kazi ya mwisho.
nabii anasema kwamba aliyetangaza ni nani? Ni Bwana, kwamba historia wakati uliopita itapitiwa au itarudiwa tunapoingia watu wa Mungu kwenye kazi ya mwisho. Ndiyo.
Kila ukweli ambao ameutoa kwa siku hizi za mwisho
Kila ukweli ambao Mungu ameutoa katika siku zetu za mwisho
unapaswa kutangazwa kwa ulimwengu.
lazima utangazwe kwa ulimwengu,
Kila nguzo iliyosimamishwa
kwamba Mungu amesema kwamba kila nguzo ambayo Mungu ameisimamisha,
inahitajika kuimarishwa.
angalia haya maneno ni ya msingi sana. Kila nguzo ambayo Mungu ameisimamisha lazima ifanyeje?
Isimamishwe.
Isimamishwe au imarishwe.
Ndio.
Ndiyo.
Hatuwezi sasa kuacha msingi ambao Mungu ameweka.
Nabii anasema kwamba Hatuwezi sasa kuacha msingi ambao Mungu amefanyeje?
Ameweka.
Ameweka. Ndiyo.
Hatuwezi sasa kuingia katika shirika lolote jipya,
Nabii anasema kwamba kwa kweli hatuwezi sasa kuingia katika shirika lolote jipya,
kwa maana hilo lingemaanisha uasi kutoka kwenye ukweli.
kwa maana hilo lingemaanisha uasi kutoka kwenye nini?
Ukweli.
Sasa lazima hapo twende sasa polepole, watu wa Mungu. Nabii anasema kwamba historia wakati uliopita itarudiwa tunapoingia katika mwisho wa kukamilisha kazi yetu wakati wa mwisho. Anasema kwamba kila nguzo ambayo Mungu ameisimamisha lazima iimarishwe. Sasa tumekuwa tukijifunza na mwalimu mtumishi Amos Celestini habari za nguzo za kanisa. Tunazo nguzo ngapi wapendwa? 7. Nguzo ya kwanza inasemaje? Nguzo ya pili, nguzo ya tatu, nguzo ya nne, nguzo ya tano, nguzo ya sita, sabato ya amri ya nne, si ndivyo? Nguzo ya saba, kuto kuishi milele kwa nani? Kwamba hizi nguzo kama ambavyo nabii anasema lazima zifanyeje? Ziimarishwe mpaka Yesu anaporudi. Na anasema kwamba hatuwezi sasa kuacha msingi. Kuna neno hapo limetumika, si ndivyo? Hatuwezi sasa kuacha msingi ambao Mungu amefanyeje? Ameuweka. Kitendo cha kuacha huo msingi, nabii anasema kwamba ingemaanisha uasi kutoka kwenye nini? Kwenye ukweli, na ingemaanisha kuanzisha dhehebu jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale ambao wanaanzisha dhehebu jipya au kipimo cha kuona kwamba hapa hili dhehebu jipya limeanzishwa ni wale ambao kwanza wameziacha nguzo ambazo tumezitaja, si ndivyo? Zinapatikana kwenye kitabu pia cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ya 4. Kitabu cha Matukio sura ya 4 inayosema kwamba nguzo za imani yetu. Nguzo za imani yetu inaelezwa hapo, hizo nguzo zinatajwa. Lakini tunaelezwa tofauti na nguzo, tunaelezwa ya kwamba kuna misingi. Kuna nini wapendwa? Kuna misingi ambayo hiyo misingi kuanzia mwaka 1844 akina Ellen G. White watangulizi na akina James White na akina Joseph Bates watangulizi wetu, baada ya kufunuliwa ukweli ya kwamba Yesu alikuwa anaingia chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, wa Mungu akawaongoza kuwafunulia kweli ambazo zingewatofautisha na wana marejeo wengine. Maana hawa wote waliitwa Waadventista, na hawa walitoka makanisa ya Kijumapili, ya Kibaptisti, Methodisti huko, wakitangaza habari ya ujumbe wa miaka 2000 mia ngapi. Lakini tunaona kwamba mwaka 1844 Yesu hakuja hapa duniani, wakafunuliwa na kuelewa kwamba kumbe kuna hekalu mbinguni, hekalu ambalo lilikuwa lina takaso la mbinguni. Mungu ili kuwatofautisha watu wake na madhehebu mengine akawapatia misingi, na hiyo misingi tutathibitisha hapa. Unaona hiki kitabu mtu wa Mungu tunakuwa navyo kama ushahidi. Hiki leo wazee wa makanisa huko wanacho, huko SDA ya General Conference. Wazee wa makanisa, wachungaji, tutasoma sasa akina nani ambao wameacha. Kwa hiyo kumbe kigezo cha kuanzisha dhehebu jipya ni kuacha zile nguzo na kuanzisha misingi mingine. Yaani kuziacha zile nguzo ni kuiacha ile misingi au zilita kanuni za msingi. Walianza na kanuni za msingi 25 zikachapwa mwaka 1872, tutasoma. Lakini ikafika mwaka 1889 zikawa 28, mpaka mwaka 1914 Ellen G. White akiwa hai zikiwa 28. Baada ya kifo chake mwaka 1915 wakaviacha. Wakafanyeje? Na tutasoma kwamba huu ulikuwa ni unabii ulitimia, kwamba wakaviacha wakaanzisha za kwao, tutasoma. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kigezo nabii aliandika hayo maneno kwamba hatuwezi sasa kuacha msingi ambao Mungu ameuweka. Hatuwezi sasa kuingia kwenye shirika lolote jipya. Hiyo ingemaanisha uasi na kuanzisha dhehebu jingine jipya. Pale ambapo nabii anasema wakiziacha zile nguzo na ile misingi, ingemaanisha kuanzisha dhehebu jipya. Kwa hiyo nabii alisema hapo wakiwa bado wameshikilia ile imani ambayo walikabidhiwa na Mungu. Maana hata hii misingi nabii alikuwa akifunuliwa, wanapofika mahali ambapo wanakwama, msingi mmoja baada ya mwingine, nabii anachukuliwa kwenye maono, anaoneshwa mpaka misingi yote ikakamilika. Nabii akasema hii misingi imetiwa muhuri na Mungu, kuiacha itakuwa ni uasi na kuanzisha kanisa jipya. Kwa hiyo basi kuna kitabu hiki sasa.
Nani anaweza kutusomea ukurasa wake wa 5 hapa? Tunahitaji kusoma maneno hapa kwamba mtumishi Amos unaweza ukatusaidia hapa kusoma ukurasa wa 5. Tunamaliza. Kwa nabii aliandika hayo, mtu wa Mungu, akiwa akizungumzia habari ya imani ambayo watakatifu walikuwa wamekabidhiwa kina Ellen G. White, kwamba ukweli huo haukupaswa kuachwa. Na sisi kufanya maana matengenezo sio kuanzisha kitu kipya. Matengenezo ni kurudisha kile kilichoharibiwa na unabaki kukisimamia, maana ni ukweli. Sisi tulichokifanya tumerudi. Kwa tuangalie sasa kuanzisha shirika jipya au walioanzisha shirika jipya, tutaona kurasa wake wa 5 hicho kitabu wanavyoamini.
Nasema neno kuhusu imani za msingi za Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Kwa miaka mingi Waadventista wa Sabato wamesita kulazimisha kanuni za imani katika maana ya kawaida ya neno hilo.
Ndio. Katika maana ya kawaida ya neno hilo.
Hata hivyo, mara kwa mara kiutendaji tumegundua kuwa ni muhimu kuandika kwa muhtasari
Hata hivyo, mara kwa mara kiutendaji wanasema tumegundua ya kuwa kwamba kuandika kwa muhtasari
imani zetu katika muundo uliopangiliwa.
imani zetu katika muundo uliopangiliwa. Ndio.
Mwaka 1872,
Naomba chaki watu wa Mungu kidogo.
mwaka 1872
Mwaka huu 1872.
kiwanda cha uchapaji cha Waadventista cha Battle Creek kilichapisha ufupisho wa imani yetu ukiwa na kauli 25
Ndiyo. Ndiyo. Sasa andika hapa 25. Hii ndiyo misingi ambayo ilipochapwa mara ya kwanza mwaka 1870 ngapi?
72.
Endelea msomaji.
Hati hii ikiwa imesahihishwa na kuongezwa kufikia sehemu 28 ilitolewa katika kitabu cha taarifa ya buku za kanisa cha mwaka 1889
Hati hii ikafika 28. Ndiyo 1889 misingi ilifika 20 ngapi?
28,
28. Ikafika 28. Ndiyo
na iliingizwa tena katika vitabu vya taarifa vya miaka ya 1905.
kwamba hii misingi sasa imetoka 25 mpaka 28, na ukiangalia hapo uliongezeka msingi namba 14, 15 na 16. Hii misingi ilipofika mwaka iliendelea kuingizwa kwenye kitabu cha taarifa Yearbook cha mwaka 1905,
Anasema na iliingizwa tena katika vitabu vya taarifa vya miaka 1905 hadi 1914.
ndiyo hadi 1910 na ngapi?
14.
14. Ndiyo maanake mpaka hapa huu mwaka ilikuwa watumishi naomba chake.
Baadaye
Ilikuwa 20 ngapi?
28.
Ilikuwa 28. Ndiyo. Sasa angalia mtu wa Mungu sasa.
Baadaye
Nabii alipokuwa anaandika ile nukuu, mtumishi alisema hii misingi isiachwe.
ndio
Hii misingi isiachwe. Kuiacha hii na kuanzisha mingine ingemaanisha uasi, ingemaanisha kuanzisha shirika jipya au dhehebu jipya, yani dini mpya. Kwali, yani kwamba misingi hii watu wa Mungu walipaswa kushikilia. Nabii anasema tuishikilie mpaka tunapoingia katika mji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuiacha hii misingi ingemaanisha kuanzisha dhehebu jipya au shirika jipya.
Jipya.
Haya, naenda sasa msomaji.
Baadaye katika kuitikia wito kutoka kwa viongozi wa kanisa katika Afrika kwa ajili ya tamko ambalo lingewasaidia viongozi wa serikali na wengineo
Baadaye ndio Sasa haya mambo ni mazito. Hapa ndipo kuna maneno katika kuitikia huo wito kwamba ili ya kwamba viongozi wa serikali na wengineo, hao wengineo wanaotajwa ni madhehebu mengine,
ili kuielewa kazi yetu vizuri zaidi.
kwamba waielewe kazi yetu vizuri zaidi, maana hii misingi ilikuwa inaleta mgogoro, maana haingiliani na dhehebu lolote.
Ndiyo, ili kuielewa kazi yetu vizuri zaidi, kamati ya watu wanne
Ndiyo, ndiyo. Kamati ya watu wangapi? Kamati ya watu wangapi? Sasa hapo ndipo kuna mambo. Ndiyo,
kamati ya watu wanne ikijumuisha mwenyekiti wa conference kuu.
ndiyo. Sasa hii kamati ya watu wanne iliketi, ilikuwa inajumuisha mwenyekiti wa General Co.
Conference iliandaa tamko lenye mambo makuu ya imani kwa muhtasari.
Iliandaa tamko lenye mambo makuu ya imani kwa muhtasari.
Tamko hili la imani za msingi
Nilikuwa naangalia chake hapa. Tamko hili la imani Rudia.
Tamko hili la imani za msingi 22
Tamko hili la imani za msingi 22
lililochapishwa kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Taarifa
lilichapishwa kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Taarifa.
cha mwaka 1931.
Hapa ndipo kuna mambo mazito. Kamati ya watu wanne imeketi, imekuja na tamko lenye mambo makuu 20 na ngapi?
Ndiyo, ndiyo.
20 na ngapi?
22, 22.
Mwaka 1931. Hapa mgogoro ukaingia, kamati ikakaa ya watu wanne wakaja na misingi 20 na ngapi?
Mgogoro.
20 na ngapi?
22, 22,
Huku mpaka Ellen G. White akiwa hai zilikuwa 20 na ngapi? Zilikuwa 20 na ngapi?
28, 28,
Sasa hapa wakaanza na misingi 22.
22
Sasa hapa ndipo kuna mgogoro. Najua mtumishi pia ni mtu ambaye ana hiyo application pia, hata anaweza kaingia, tutaiangalia hii misingi 22 iliyoanza mwaka 1931 kwa kweli ni tofauti na misingi hii iliyo ya waasisi iliyoishia mwaka 1914.
ya waasisi.
Hii misingi ndani yake haikuwa na utatu mtakatifu. Somo hili tumejifunza asubuhi. Haikuwa na utatu mtakatifu na tunayo hapa. Haikuwa na fundisho linaloitwa fundisho la utatu mtakatifu ambalo liliwatofautisha watu wa Mungu na madhehebu mengine, maana hilo ndicho kifungo au ndio msingi wa umizimu. Sasa ikaanza 22 mwaka 1930 na ngapi?
31
Sasa na nabii alisema hii misingi
isiachwe,
kuiacha na kuanzisha mingine ingemaanisha ni uasi, ingemaanisha kuanzisha dhehebu jipya.
ni uasi.
Ndiyo, endelea.
Lilibaki hivyo mpaka mkutano wa konferensi kuu wa mwaka 1980
Ndiyo.
ulipolibadilisha kwa kuweka muhtasari unaofanana, lakini ukiwa na maelezo mengi zaidi, ukiwa katika ibara 27.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa hii 22 iliyoanza mwaka 1931, hii misingi mipya mwaka 1980 wakaiongeza ikafika 27. Na ukisoma hapo mpaka kufika 2005, kufika 2000 na ngapi?
Na 5
Inabidi tuongezee tu hapa 2005, 2005, 2005 hii misingi mipya ndipo wameongeza msingi namba 11, na hiyo ikawa 20 na ngapi? 28. Ikawa 20 na ngapi?
28.
Sasa unaona shetani alivyo mjanja.
Na wameeleza kwamba upanuzi na marekebisho kama hayo vilifanyika katika mkutano wa konferensi kuu ya Waadventista wa Sabato mwaka 2005 huko St.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Louis, Marekani.
Aha.
Wakaingiza fundisho la msingi wa 28, yani msingi namba 11, kukua katika Kristo.
Ndiyo. Sasa angalia. Hii misingi wamekuja na wao wamekuja kunatisha kwenye hii 20 na ngapi?
28
Sasa angalia, tumekuwa tukifundishwa hii misingi ambayo imo kwenye hicho kitabu kwamba ndio waliamini akina Ellen G, lakini ilikaa kamati ya watu wangapi?
ya G. White 4
Na hapa nabii alikuwa akiongoza, na hapa wakapiga chini hii, yani wakaipindua, yani tutumie neno wakaipindua, wakaikataa, wakaanzisha dhehebu jipya.
Jipya.
Sasa chukua shuhuda nani, jumbe zilizochaguliwa mtumishi. Ila hii nilikuwa natamani mtumishi angeisoma. Sasa namalizia ili jibu lilikuwa ni zito sana, au hili swali ni la msingi, mpatie mtumishi asome pale. Asome pale sasa. Tunamalizia sasa watu wa Mungu kwamba kuachwa hii misingi ya awali na kuanzishwa misingi mipya haikuwa ajali. Haikuwa nini wapendwa? Ni unabii umetimia. Ndiyo maana Mungu anainua watu wake watakaowarudisha watu kwenye jukwaa lililo nini? Lililo imara. Sasa tusome jumbe zilizochaguliwa gombo la kwanza. Katika sura yake ile ya 25, katika sura yake 25, nenda ukurasa wa 204 paragraph ya pili. Sasa pale kuna unabii huu ulitabiriwa, halafu tutakuwa tumemaliza kujibu lile swali. Nabii aliyaona haya. Nabii Ellen G. White, na haya mambo hawayasoma. Unajua Mungu ndiye analinda neno lake. Hivi vitabu wangekuwa wameshavichoma, ila sasa hivi ambacho wanakifanya, wanakuwa wanafanya vingine, wanavibadilisha haka, wanabadilisha, lakini Mungu neno lake huwa halichezewi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia huo unabii ulivyotimia. Kuachwa hii misingi na kuanzishwa mingine, nabii alionyeshwa. Hebu soma hapo mtumishi. Jumbe zilizochaguliwa au selected messages, gombo la kwanza, ukurasa wake wa 204, ukurasa wake wa 204 aya ya pili. Aya ya pili tusome hapo vizuri pole pole. Hebu soma, aliye pale anaweza kasoma na mtumishi. Sawa, soma cha kwanza. Soma cha kwanza. Unajua Bwana tumepewa hazina nuru.
Hatuwezi tukatembea gizani. Tukimbie watu wa Mungu pale ili tujibu swali la pili. Kama kutakuwa na swali jingine tena tumalizie hapo. Naenda ukurasa wa 204 aya ya pili. Ndiyo adui. Soma mtumishi.
Adui wa roho amefikiria kuleta dhana kwamba
Angalia hapa, sawa?
adui wa roho
Adui wa maana hii inaitwa 2SM, 1SM Selected Message ukurasa wa 204. Wanaofuatia wanaweza wakaandika hivi. Adui wa roho.
amefikiria kuleta dhana kwamba
Adui wa roho huyu ni shetani, si ndivyo watu wa Mungu? Yeye amefikiria kuleta dhana kwamba
matengenezo makubwa yangetukia kati ya Waadventista wa Sabato,
ndiyo kwamba matengenezo makubwa yangefanyika miongoni mwa Waadventista wa Sabato, ndiyo, na kwamba
na kwamba matengenezo haya yangejumuisha kuacha mafundisho
yani kwamba angalia, unajua Mungu anapoleta matengenezo ya kweli, shetani naye analeta matengenezo bandia, si ndivyo? Sasa angalia matengenezo ambayo shetani kwamba alianzisha, aliyainua ili kuwatoa watu kwenye ukweli ya kwamba matengenezo hayo yangehusishaje mtumishi?
yanasimama kama nguzo za imani yetu
Mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu.
na kujihusisha katika mchakato wa kuundwa upya.
Hebu samani nikuache kidogo usome. Hebu anza tu mwanzo kidogo mtumishi.
Adui wa roho amefikiria kuleta dhana kwamba matengenezo makubwa yangetukia kati ya Waadventista wa Sabato na kwamba matengenezo hayo yangejumuisha kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu na kujihusisha katika mchakato wa kuundwa upya.
Ndiyo.
Kama matengenezo haya yangefanyika, je, matokeo yangekuwa nini? Kanuni za ukweli ambazo Mungu kwa hekima yake ametoa kwa kanisa la masalio zingetupiliwa mbali.
Zingetupiliwa. Endelea mtumishi.
Dini yetu ingebadilishwa.
Hebu tutulie. Dini yetu inge, nabii alioneshwa dini yetu ingebadilishwa. Angalia, endelea msomaji.
Kanuni za msingi ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita
Ndiyo. Hizi ziliitwa kanuni za msingi au kwa kikoloni inaitwa fundamental principles. Zilidumisha kazi kwa zaidi ya miaka 50. Nabii anasemaje?
zitahesabiwa kuwa makosa.
Sasa wakaanzisha mpya, zitahesabiwa kuwa nini? Zitahesabiwa kuwa nini? Wakaziacha. Endelea mtumishi.
Shirika jipya lingeanzishwa.
Si zimeanzishwa misingi mingine, lazima liwe shirika, lazima liwe shirika. Na nabii alisema tusianzishe shirika, maana lazima ukiacha hii misingi na kuanzisha misingi mingine, hilo ni shirika. Endelea msomaji.
Vitabu vyenye utaratibu mpya vingeandikwa.
Ndiyo. Sasa mimi naomba tu kuna kitabu kimoja. Naomba hicho na lesoni moja hapa naiomba. Naomba lesoni. Vitabu vya utaratibu mpya vingeandikwa, naziona hizi lesoni na kuonesha maajabu hapa mtu wa Mungu. Unajua hapa tulifurahia. Jamani, Mark Finley ameandika, ameleta lesoni ya unabii. Nakwambia, angalia tutakuonyesha mtu wa Mungu. Vitabu vyenye utaratibu mpya vingeandikwa, nitakuonyesha siri hapa. Ndio.
Niendelee.
Endelea msomaji. Mfumo.
Mfumo wa falsafa ya kiakili ungeanzishwa.
Ndio. Ndio.
Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mjini na kufanya kazi ya ajabu.
Ndio. Ndio.
Sabato bila shaka ingechukuliwa kwa wepesi
And say kwamba hii misingi kwamba itakapoacha Sabato itachukuliwa kwa nini? Kwa wepesi.
na Mungu aliyeanzisha.
Ndio. Kama Mungu aliyeianzisha naye anachukuliwa kwa wepesi. Endelea.
Hakuna kitu kingeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati mpya.
Sasa hii ndiyo siri kwamba hakuna kitu ambacho kingeruhusiwa kusimama kwenye hii harakati. Yaani kwamba ambaye atasimama kupinga kwamba jamani turudini huku, tuiache hii nabii, kwamba hii haiko kwa uongozi wa Mungu, tuiache. Haya mafundisho yamewaunganisha watu kwenye umoja wa makanisa, turudi kwenye misingi mipya. Tunaambia kwamba hakuna ambaye atasimama katikati. Ukisimama wanakung'oa. Yaani wanakufuta nini? Wanakufuta nini? Endelea msomaji.
Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora kuliko uovu.
Ndiyo. Unajua ukiyasikiliza yale maneno unaweza ukadhani kwamba kweli injili inapigwa. Unajua jamani tutoeni zaka, twende tuhubiri injili, na mioto inatengenezwa awili awili.
I say, yani inatengeneza kauli ambazo zikushawishi basi. Wangefundishwa kwamba wema ni bora kuliko uovu. Yani maneno ukiyapima unaona kwamba ni kama ya wema sana. Hebu endelea mtumishi.
Lakini Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka utegemezi wao kwa nguvu za kibinadamu ambazo bila Mungu hazina thamani.
Sasa Mungu akiwa amefanyeje? Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Msingi wao ungejengwa juu ya mchanga, na dhoruba na tufani zingefagia nyumba hiyo.
Ndiyo. Sasa ndiyo maana watu wanaambiwa kwamba tokeni kwake. Tokeni, huu msingi hautasimama. Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe nabii alioneshwa kwamba kuachwa hii misingi haikuwa ajali, bali ulikuwa ni unabii. Nabii alioneshwa. Ndiyo maana nabii akasema kwamba lazima historia wakati uliopita ifanyeje? Irudiwe tunapoingia kwenye kukamilisha kazi hii. Misingi ya kwanza isimamishwe, nguzo za kwanza zisimamishwe. Kwa hiyo nabii aliposema tusianzishe shirika jipya, ni kuiacha hii misingi kama ambavyo tumesoma na kuanzisha misingi mingine. Kwa hiyo SDA chini ya General Conference ni shirika jipya. Ndiyo maana hata wana matengenezo waliotangulia wao walishtuka baada ya kuona nembo imebadilishwa, wakasema mbona tulikuwa tunatumia malaika watatu, nembo ya malaika watatu, sasa hivi tena kuna msalaba. Tena huo msalaba wanasema ni msalaba wa Petro. Wanasema ni msalaba wa nani? Unajua wanasema Petro alisulubishwa kichwa chini, miguu nini? Ndio maana ule msalaba umepinduliwa. Na huu msalaba ukiangalia kwenye kiti cha papa nyuma yake upo. Nyuma yake upo kwenye, unajua huo msalaba kwamba huu msalaba ni mrefu kwenda juu, chini ni mfupi. Yaani ukiuchunguza sasa hapo kuna miale miwili inayofanyeje? Miale mitatu inayowaka, wanasema ni utatu nini? Mtakatifu. Sasa ukija kuangalia haya mambo tunaeleza kwamba hili shirika jipya limewapeleka watu kwenye uasi. Kwa hiyo sasa watu wanarudi wanaitwa kurudia mapito ya nini? Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tulichokifanya tumerudi huku. Na hii misingi ya awali tunayo. Hebu wangapi walio nayo watu Mungu wanaweza wakainyosha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitabu misingi ipo ambayo sasa hawa wamehesabu ina makosa, sisi tumerudi kule. Na hii ukiifundisha wanakuambia, mimi unajua kuna mchungaji mmoja aliniambia kwamba sasa hawa walishakufa, hatuwezi tukaendelea. Sasa kama walishakufa, mbona Biblia mitume walishakufa? Mbona Isaya alishakufa? Mbona tunasoma Biblia kwamba huu ujumbe ulivuviwa? Japo wamekufa lakini wangali wananena. Tumesoma, si ndivyo watu wa Mungu? Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu atutie nguvu. Siri hii hawawezi wakaifundisha. Ndiyo maana Mungu anatoa ujumbe kama wa Yohana Mbatizaji. Watu walimwendea Yohana Mbatizaji jangwani kusikiliza ujumbe. Hawakwenda kule hekaluni kule kwenye lile jengo ambalo lilikuwa linang'aa, maana kule kulikuwa na maburudisho na watu wakipigwa hela, maana hekalu liligeuka kuwa pango la nini? La wanyang'anyi. Sasa hilo ni jibu la kwanza. Nimeona nilifafanue hivyo maana ni jambo la msingi sana kuelewa. Na hapa sasa waliingiza fundisho la utatu ambalo ni kiungo kwenye umoja wa nini? Wa makanisa. Kwa hiyo na huu ushahidi uko wazi kwamba General Conference, SDA General Conference ni wanachama kwenye umoja wa nini? Wa makanisa. Vikao vyote wanahudhuria na taarifa hata mitandaoni ziko wazi, vikao wakihudhuria wakiendeleza na ajenda, maana wanafanana mafundisho. Kwa hiyo wameingia shirika jipya, watu wa Mungu wameachiwa jina, lakini imani wamebadilishiwa. Tumerudi kwenye imani ya waasisi. Bwana Yesu asifiwe. Asante mtu wa Mungu. Nadhani kwa neema ya Mungu nimeeleza sana hili, lipo kwenye kigingi sana. Maana haka yani nadhani wengi tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna swali ambalo mtu wa Mungu tuko pamoja hapo. Amina, nashukuru sana. Sasa mtu wa Mungu ameuliza Isaya 9:6. Hebu tuirudie sasa hapo. Isaya 9:6 tumalizie pale. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amefanyeje? Amezaliwa mtoto mwanaume, naye, si ndivyo? Ataitwa nani? Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu wa milele, wa ajabu.
Baba wa nini? Mshauri wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanatueleza kwamba Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Baba wa milele. Yesu ni mshauri wa nini? Sasa kuna haya nadhani haya kwenye Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele, hapa ndipo kuna changamoto. Kwa nini Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu kama maandiko yanavyosema, yeye ni mwana wa Mungu, si ndivyo watu wa Mungu? Kwa nini yeye aitwe Mungu mwenye nguvu na huku kuna Mungu, si ndivyo watu wa Mungu? Maana kuna baba yake ndio anaitwa Mungu. Kwa nini Yesu aitwe Mungu mwenye nguvu? Kitabu kile cha Injili ya Yohana 5:43. Yesu alipozaliwa, hata alipokuja katika hali ya ubinadamu, amezaliwa na Mariamu, bado yeye alisalia kuwa mwana wa Mungu. Na kwa sababu ni mwana wa Mungu, Yeye alikuwa amebeba jina la baba yake na alilitumia. Soma Yohana 5:5-43. Soma hapo mtumishi, tukimbie.
Yohana 5:43, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Ndiyo. Huyo ni Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu,
wala ninyi hamnipokei.
wala ninyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe.
mtampokea huyo.
Yesu alikuja kwa jina la nani? Ndiyo maana anaitwa Mungu mwenye nini? Yesu anapoitwa Mungu maana yake ni, tuendelee kupanua kitabu kile cha Waebrania 1. Waebrania 1 mstari wake wa 4. Waebrania 1, Yesu alikuja kwa jina la baba yake, ndio maana anaitwa Mungu mwenye nguvu. Waebrania 1 mstari wake wa 4.
1:4 Waebrania anasema
Ndiyo.
amefanyika bora kupita malaika.
Hebu tuanzie tu 3. Au maana anaelezwa Yesu.
Yeye, Waebrania 1:3,
Hebu nadhani hebu tuanzie tu 4 hiyo tu, lakini anayeelezwa pale ni Yesu. Amefanyika bora kuliko nini? Malaika. Endelea.
amefanyika bora kupita malaika
Yesu amefanyika bora kupita malaika
kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
kwa jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko hao malaika. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna jina alilolirithi, na hili jina tunalikuta kwenye kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 8 na wa 9. Tulione.
Waebrania
1 mstari wa 8 na wa 9.
8:9 anasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Ndiyo. Mungu kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu.
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Maana Yesu kuna jina alilolirithi la baba yake anaitwa Mungu. Kiti chako cha enzi Mungu. Mungu anamwambia mwanawe, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na hiyo Mungu wako.
Mungu wako amekutia mafuta.
Tulijifunza kwamba hapo tukaona kwamba aliyemtia mafuta Yesu ni nani? Kwa Mungu anamuita mwanae Mungu kwa sababu Yesu amerithi jina la baba yake, naye anaitwa nani? Mungu, kwamba Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nikitumia jina la baba yangu, kwa mfano mimi naitwa Paulo Komesha, mtu akiniita Komesha ninaitika. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina la baba yangu, ninaweza nikalitumia mahali popote na mtu akiniita naitika. Lakini mimi ninapoitwa Komesha, sio kwamba mimi ndiyo Komesha, si ndio ukweli? Mimi nikiitwa Komesha, mimi yupo Komesha mwenye jina, si ndio watu wa Mungu? Ila mimi naitwa Komesha kwa sababu mimi ni mtoto wa nani? Wa Komesha, nimerithi jina la baba yangu. Na ninapolitumia sio kwamba mimi nimekuwa Komesha namba ngapi? Hapana, ila nimekuwa Komesha katika asili kwa sababu ni jina la baba ya. Kama Yesu anapotumia jina la Mungu kwa sababu ni jina la baba yake. Kwa hiyo Yesu anapoitwa Mungu sio kwamba Yesu anakuwa Mungu namba ngapi? Namba 2. Kwa hiyo Yesu ni Mungu katika asili, maana yeye ni mwana wa nani? Lakini katika nafsi yeye ni mwana, na mimi katika nafsi nitabaki kuwa mwana wa nani? Wa Komesha. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiyo maana mtumishi akasema, sasa kwa nini sasa msingesema mna uwili kama utatu mnaukataa? Kwa kweli kwenye Biblia hakuna uwili, hakuna utatu, hakuna unne. Si ndivyo watu wa Mungu? Mungu ni mmoja tu aliye nani? Aliye Baba. Na kuna Bwana mmoja Yesu Kristo ambaye ni mwanaye. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na Roho wa nani wapendwa? Wa Kristo. Kwa Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu maana amerithi jina la baba yake, na anasema nimekuja kwa jina la baba yangu, halafu ninyi hamnipokei. Maana tunaambiwa kwamba mtoto huyu atakapozaliwa ataitwa Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumeweka vizuri. Kwa nini Yesu anaitwa Baba? Yesu anaitwa Baba kwa sababu Yesu alipochukua asili yetu alikuja kusimama katika nafasi ya baba yetu Adamu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15, msomaji. Wakorinto wa kwanza sura ya 15, tuanze na ule mstari wa Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40. Wakorinto wa kwanza sura ya 45, sura ya 15 mstari wa 40, twende mpaka 45, tukimbie.
Wakorinto wa kwanza
Sura ya 15 mstari ule wa 40 hadi 45. Kwa nini Yesu anaitwa Baba, Baba, Baba wa milele? Kwa nini anaitwa Baba wa milele? Ndiyo.
40 anasema, tena kuna miili ya mbinguni
Ndiyo. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika.
Ndiyo. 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 Twende mstari wa 45 hapo.
43.
45.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu wa mwisho ni roho yenye ni kufanyeje? Yenye kuisha. Adamu wa mwisho anayezungumzwa hapa tunaambiwa anatoka mbinguni. Huyo ni nani? Ni Yesu. Alichukua asili yetu akasimama mahali pa Adamu. Ndiyo maana Adamu ndiye alikuwa mfalme wa hii dunia. Baada ya dhambi kuingia, ufalme wake akaukabidhi kwa ni wa baba yenu nini? Ibilisi. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kufanyeje? Kuzitenda. Kwa hiyo Adamu alipopoteza ubaba, waliojisalimisha upande wa shetani waliitwa wana wa nani? Wa Ibilisi. Lakini Yesu alipochukua asili yetu akasimama mahali pa Adamu, Yesu anaitwa Adamu wa pili. Adamu wangapi? Wa pili. Kwa hiyo Yesu anakuwa baba yetu. Anakuwa baba nani? Baba yetu. Kitabu cha Waebrania tumalizie. Waebrania 2. Waebrania 2 mstari wa 12 na 13.
Waebrania 2.
Mstari wa 12 na 13 tunaelezwa habari za Yesu.
Waebrania
2 mstari wa 12 na 13. Kwa nini Yesu tunamuita baba yetu wa milele? Ndiyo. Na Yesu atadumu kuwa baba yetu. Ndiyo, endelea hapo. Maana Yesu asili ya ubinadamu hata ivua.
naitafuta kidogo.
Yesu atadumu kuwa na asili ya ubinadamu milele. Bwana Yesu asifiwe.
2:12 anasema, Waebrania 2.
Ndiyo. Mstari wa 10, mwenye nguvu, kwa nini anaitwa baba wa milele? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tuko pamoja, mtu wa Mungu.
Amina.
Mungu akubariki sana. Kuna mwenye swali mtu wa Mungu mwingine? Sasa tuhitimishe. Kuna mwingine mwenye swali? Basi Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atutie nguvu ya kwamba matengenezo sio kuanzisha kitu kipya, sio kuanzisha kitu. Matengenezo ni kurudisha kile ambacho kimeharibiwa, kama ambavyo Eliya alijenga madhabahu iliyokuwa imebomolewa. Kwa hiyo kwamba misingi hii ilibomolewa, ndio maana kwamba tunaelezwa katika kitabu kile cha Zaburi 11 mstari wa 3 kwamba, hebu tuisome Zaburi 11 mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3. Neno la Mungu linasemaje? 11 mstari wa 3.
Kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika.
mwenye haki atafanya nini?
Sasa na hapa kuna misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Jibu maandiko unajua Biblia kwa kweli Mungu ametujalia sana kwamba misingi ikiharibika mwenye haki sasa atafanya nini? Fungu letu kuu la makambi yetu, Isaya 58 mstari wa 12. Isaya 58 mstari wa 12. Sasa misingi imeharibika, wameanzisha mingine, shirika jipya. Kwa hiyo watakaobakia katika shirika jipya tunaambiwa kwamba watafagiliwa na tufani na dhoruba. Maana kwanza kuna mapigo 7, lakini licha ya mapigo 7 kuna moto ambao utawaunguza watu. Tena tukielezwa ya kwamba waovu wataungua na kuteketea, hawatakuwepo. Shetani ndiye atakuwa kisiki wa mwisho kuungua. Lakini tunaambiwa kwamba wachungaji waliowadanganya wao maumivu yao yatakuwa mara 10 zaidi ya waumini.
Isaya 58:12 anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Ndiyo. Sasa misingi ikiharibika lazima kuwe na watu.
utainua misingi ya vizazi vingi,
Ndiyo, hebu rudia tena hilo fungu mtumishi, na watu wako.
na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka,
Ndiyo. Ndiyo. Wapendwa, utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipo. Sasa anayetengeneza mahali palipo bomoka anaitwa nani? Mtengenezaji au mwana matengene. Kwa hiyo mwana matengenezo sio jina tu, ni Mungu anawaita kwa sababu ya kazi yao. Mungu anatuita wana matengenezo kwa sababu tunatengeneza mahali palipofanyeje? Palipobomoka. Malizia mtumishi wa Mungu.
na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Ndiyo, lazima misingi ya awali. Watumwa tu. Nyie ni watumwa.
Kwa nini muendelee kushika sheria na nyinyi ni malaika watakatifu? Kwa hiyo leo wale ambao tumeamua kurudi katika mapito ya zamani, kurudisha misingi ya awali, shetani kupitia mawakala wake anawasukuma, wanasema kwamba hawa wametoka ndani ya kanisa, wameanzisha dhehebu jipya. Na hii misingi wanaijua, wachungaji wanaijua vizuri sana sana. Na kwa sababu unajua hiki kitabu tulichokisoma ni tunakuwa nacho kama ambavyo tunakuwa na katekisimu ili kuleta ushahidi. Unajua shetani anapoandaa jambo baya, Mungu huwa anaweka jambo fulani la kumwamsha mtu. Unajua hata sigara pale kwenye kasha la sigara, si ndivyo? Imeandikwa nini? Onyo, si ndivyo? Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya. Lakini kuna tumaandishi tudogo kituangalia, si ndivyo? Tunasema ni poa, si ni, unaona ni poa, si ni fresh, unaona? Sasa mtu lazima ajifikirie, huku nimeambiwa ni poa, ni fresh, si ni safi. Mbona huku tena naambiwa kwamba onyo, si ndivyo? Lazima mwenye kufikiria atafikiria kwa sababu kuna kitu, kuna shida ndani. Sasa ukiangalia hii wameleta misingi mipya, lakini wao wenyewe wamejikaanga kusema kuna misingi ya awali wameiacha iliyoanza huu mwaka, na ni kweli, ni ukweli. Sasa wakaanzisha mingine mwaka 1930 na ngapi? 31. Kwa hiyo watu wa Mungu, sisi tumekubali kuwa Waadventista wa Sabato wa imani. Unajua leo ukitaja Waadventista wa Sabato unajua kwamba madhehebu si unajua hizi taasisi huwa zinasajiliwa. Ukiingia katika mfumo wa kiserikali ukisema Waadventista wa Sabato, serikali inakwambia ni hawa ambao wana makao makuu kule Arusha na kule Dar es Salaam. Wewe ukisema kwamba mimi ni serikali haikuelewi. Lakini kwa watu wa imani, kwa sababu tunajua kwamba kuwa Mwadventista Msabato ni mafundisho au ni imani, tutaelewa maana ya kuwa Mwisraeli. Sio jina ila ni imani. Si ndivyo watu wa Mungu? Mungu atusaidie sana na Mungu atutie nguvu katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao tumebarikiwa sasa na kipindi hiki? Basi kwa unyenyekevu mbele za Mungu, watu wa Mungu, hebu kwa kweli tusikie huu wito. Ni wito wa Mungu. Ni wito wa Mungu, tena wa kujitoa kimasomaso. Mungu anaita watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Ezekieli. Ezekieli 4 mstari wa 12. Ezekieli 4 mstari wa 12. Kama sijakosea, tunapoenda sasa kuhitimisha Ezekieli. Ezekieli 4 mstari wa 12, tunapoenda sasa kuomba watu wa Mungu. Ezekieli 4 mstari wake ule wa 12.
12, maneno Mungu anasema
Ezekieli 4.
12, nawe utakila
Ndio. Ezekieli. Ngoja tunaweka vizuri hapo. Hebu ngoja tuione Ezekieli 12.
Ezekieli 4 au Ezekieli 12.
Ngoja basi tuiweke tu vizuri, mtu wa Mungu, ili kwamba tukahitimishe. Kuna neno moja limenigusa sana kwamba tuweze kuhitimisha nalo katika ujumbe huu. Katika ujumbe huu kuna neno ambalo kwa kweli, Ezekieli 12, tuanze na mstari wake wa pili.
Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
Mwanadamu, wewe mwanadamu unakaa katika nyumba iliyoasi. Unajua hii nyumba imeasi, tumeelezwa, si ndivyo? Msingi wake umejengwa kwenye mchanga. Kwa kweli dhoruba na tufani itafagilia mbali. Wewe mwanadamu unakaa kati ya nyumba iliyoasi, ndio.
Watu ambao wana macho ya kuona
Wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii.
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Hawawezi, maana lazima kwamba, kwa mfano ile pembe ndogo haikuwa na masikio, na wao wamechukua uso wa kahaba, maana yake kwamba hawana masikio. Endelea msomaji.
Basi mwanadamu,
Basi mwanadamu,
funga tayari vyombo vya uhamisho,
hapa nalieleza taifa la Israeli ambalo nalo liliitwa taifa la Mungu, maana lipo asi Mungu akawaacha. Ndiyo.
ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
Hama wakati wa mchana mbele ya macho yao.
Nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
Ndiyo. Ndiyo.
Labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Ndiyo. Labda watafahamu. Unajua watu wa Mungu, kitendo cha watu, ndio maana Mungu anasema kwamba tokeni kwake enyi watu. Kuna watu wake kwamba wanakaa kati ya nyumba iliyo watoke wakati wa mchana kama tulivyotoka. Na Mungu ndivyo anasema kwamba hawa ndio mashujaa Na Yesu anasema kwamba hawa ndio walionikiri mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame watu wa Mungu, tusimame watu wa Mungu. Mtumishi Amos, karibu mtu wa Mungu. Tunahitaji sasa kuona mashujaa wa Mungu tunapoenda kujiweka wakfu mikononi mwa Mungu. Tumeona ukweli huu, watu wa Mungu wamebadilishiwa imani, na sasa watu wa Mungu wanaitwa warudi. Sasa tunahitaji kuona mashujaa wa imani ambao wako tayari kumtetea Yesu kwa gharama yoyote. Watu wa Mungu, tupige hatua, tusogee mbele. Tunahitaji kujiweka wakfu mikononi mwa Mungu. Tunahitaji kujiweka wakfu mikononi mwa Mungu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kujiweka wakfu mikononi mwa Mungu katika kambi hili. Mungu asitupite. Mungu anakuwepo katika kambi kukutana na watu wake. Na leo Mungu anamtafuta mtu mmoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tunahitaji kuona watu wa Mungu ambao wanasema kwa kweli kilichofundishwa na ukweli huu, mimi Mungu anisaidie niendelee kushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Tunyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambao wanasema kwamba Mungu anitie nguvu. Watu wa Mungu, Mungu atubariki sana. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba watu wa Mungu kwa unyenyekevu. Hebu tupige magoti tuombe.
Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tumeisikia sauti yako, tumesikia maonyo yako na maelekezo yako ambayo uliyafunua kwa mtumishi wako Nabii Ellen G. White kwa habari ya misingi ya imani ambayo ulianzisha ili waongoze kanisa lako mpaka mwisho wa wakati, lakini ukafunua ya kwamba yule adui wa haki atawaondoa katika mafundisho hayo na kuingiza mafundisho mengine mapya, na kitendo hicho kinamaanisha uasi na kuanzisha taasisi mpya na shirika jipya. Tunashukuru kwa namna ambavyo haya umeyaweka wazi. Kila aliyesikia ameshuhudia na kuona kwamba ni kweli iko haja ya kuinua watengenezaji ili wapaze sauti na kufunua uovu huu ambao Ibilisi aliuingiza katika kanisa lako, kisha wajenge mabomoko, wawarudishe watu katika mapito ya zamani. Jioni ya leo tumekubali kurudi kwenye njia yako. Wako wana wako wametembea kwa miguu yao na mioyo yao. Wewe unayejua kusoma mioyo unaona namna ambavyo imemiminwa kwako. Wanakiri kurudi nyuma kwao kwa namna ya mapokeo walioyaamini na kujua ndiyo kweli yote, lakini umefunua na kuonyesha ya kwamba wawaongozao walikuwa wamewakosesha. Sasa wamerudi kwa ajili ya kuongozwa na neno pekee la kwako. Tunaomba utupokee wote, tusamehe uovu na dhambi zote, kisha kuanzia jioni ya leo tukawe viumbe wapya, ukatujaze kwa Roho wako, tupatie furaha ya kweli ya kuitwa na wewe watengenezaji wanaosimama katika ufa uliopasuka na kubomoka. Mungu wetu, tunajua ya kwamba kuna ndugu zetu wamesikia ujumbe huu wakiwa mbali. Tunaomba uwapokee, tunaomba uwajaze na wao, waondolee hofu na mashaka ya kuogopa ndugu zao, jamaa zao, wafanye hatua za kuhama mchana wa kukiri Yesu na neno lako, na mwisho wa maisha haya sasa tupate nafasi ya kurithi uzima wa milele. Siku wa leo tena bado kuna kipindi cha mwisho, tupatie nafasi ya kusikia sauti yako. Tumeomba na kushukuru katika jina la mwanao Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.